Karibu mtazamaji, tumerejea kama nilivyokuambia. Nikirudi nitakuwa tayari na wageni kwa ajili ya kwenda kufafanua mada yetu kubwa kabisa. Mtazamaji, leo hii tunaenda kuangazia kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo hii Tanzania inaungana nchi zote duniani kuadhimisha siku ya maridhiano ama maelewano ya kidini. Tunapozungumza neno dini hapa tunazungumza maneno ya imani. Unapogusa imani ya mwingine, mara nyingi inakuwa kwa changamoto kubwa sana. Na imani ziko mbalimbali. Kuna ambao hawana imani kabisa, tunawatambua kama wapagani, lakini kuna wale ambao wanaamini kwa upande wa Uislamu na kuna wale ambao wanaamini katika upande wa Ukristo na wengine kuna Budha na kadhalika na kadhalika. Kwa hapa nchini Tanzania asilimia kubwa zaidi tunao wale ambao ni Waislamu na Wakristo. Hawa wakinapokuja kuwa kuna migogoro ya kuingilia imani ya mtu mmoja, hapo ndio machafuko, kwa sababu kubwa machafuko. Na machafuko haya yanakuwa ni magumu sana kuyarudisha kwa sababu umegusa imani yake. Lakini Tanzania sio kisiwa, ikaingia ndani ya dunia, ikaja na hii kitu inaitwa maelewano ama maridhiano, kwamba wewe na imani yako na mimi na imani yangu, lazima tukutane sehemu tukubaliane kwamba una imani yako na mimi na imani yangu, lakini maslahi makubwa ni taifa, lakini Mungu mmoja huyu tunayemwabudu ndio anayetuunganisha. Watakwenda kufafanua hayo yote kwa kutokea tupotoka, tulipo na mikakati ya kamati ya maridhiano kitaifa. Kwa hapa wamepewa dhamana kabisa na kamati ya maridhiano kitaifa kuja kuzungumza na BARAGUMU Live hapa Channel 10 ili kukupatia utaarifa na maelewa. Unapoona unaamka asubuhi unakwenda kazini, unakwenda msikitini, unakwenda kanisani, unaabudu kadri unavyotaka, ujue kuna watu wanakaa chini ya serikali yetu inaratibu haya mambo yaende kwa njia nzima ya amani. Asubuhi ya leo nimepata nafasi ya kumpata Sheikh Protas Samora, yeye ni katibu katika jumuiya ya maridhiano mkoani Dar es Salaam, na yeye ni imamu kutoka msikiti wa Abubakar bin Zubair Goba hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Ameongozana na mwenyekiti wa baraza naye pia ni mwenyekiti wa baraza la Waislamu kule Goba, kata ya Goba. Pia tunaye Askofu Imani Philbert Baigima, kumradhi, Baigima. Yeye anatokea katika, yeye ni katibu ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, lakini leo hii hapa anamwakilisha mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa Wakristo. Yeye anatoka katika huduma ya New Pentecost Church hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana baba Askofu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo hii nikitoka hapa na mimi nitakuwa nikiwa mkubwa na mimi nitataka niwe askofu, utaniambia siri ni nini? Nimefurahi kutabasamu. Haya, tunaangazia wiki ya maelewano ama maridhiano ya kidini. Tuanze kwanza kwa historia. Kwa nini tuna hii wiki ama kwa nini tunakuwa na maridhiano? Nianze kuzungumza na shehe wangu hapa, tafadhali. Karibu.
Nashukuru sana ndugu yangu mwanahabari. Ama jumuiya ya maridhiano niweze kuelezea tu kwa ufupi au kwa uchache imepatikana vipi. Ama katika nchi yetu ya Tanzania kuna changamoto nyingi sana zilitokea ambazo zilikuwa na uashiria wa uvunjifu wa amani. Mojawapo wa changamoto katika matukio yaliyotokea katika mkoa wa Geita katika swala la kuchinja, ikafikia zikapatikana itirafu kati ya Waislamu na Wakristo wakiwa wanagombania kuchinja. Ama baada ya serikali kufanya jitihada zao nyingi sana kuweza kutuliza zile changamoto, ikafikia hatua wakachukua viongozi wa dini. Takribani walichukuliwa viongozi 200, 100 wakiwa ni Wakristo na 100 wakiwa ni Waislamu wenye kuvijua vitabu vizuri vya dini. Wakaweza wakakaa wakalishughulikia lile jambo, ikaonekana kwamba Waislamu ndio wenye haki ya kuchinja kwa sababu ni sehemu ya ibada. Baada ya kuangalia kisa cha baba yetu wa imani Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipotaka kumchinja mwanawe. Ama baada ya kujadili swala likawa limekwisha, amani ikarejea katika mji wa Geita au katika mkoa wa Geita hivi sasa. Lakini si hapo tu, ikaja hapa Dar es Salaam yakatokea tena viashiria vya uvunjifu wa amani, wakati ambapo kuna vijana walikojolea vitabu vitakatifu, yani Qur'ani. Basi ikatoka taharuki kubwa sana. Ile taharuki bado wakaitwa tena viongozi wa dini ambao ilikuwa ndiyo kamati ya amani, na ndiyo mpaka sasa hivi bado ipo kamati ya amani.
Wakajaribu kulishughulikia lile swala, likapatiwa mwafaka, hali ikaendelea kuwa shwari. Lakini baada ya muda mchache tena yakatokea machafuko ya uchomaji wa nyumba za ibada, uchomaji moto makanisa kama tulivyoangalia Mbagala na maeneo tofauti tofauti. Bado wakaitwa tena viongozi wa dini wakaenda kushughulikia swala hili wakiwa chini ya mwenyekiti wetu ambaye sasa hivi ni Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim. Ama mambo haya yote yamefanyika wakati wa Mheshimiwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ikafikia hatua akawapa rai, tengenezeni jumuiya. Ama katika vikao vilivyofanyika White Sand na maeneo tofauti tofauti, ikatengenezwa jumuiya ya maridhiano, ndio kuzaliwa kwa jumuiya ya maridhiano. Lakini jumuiya hii imezaliwa ama imesajiliwa tarehe 3 mwezi wa 3 2016. Tarehe 3 mwezi wa 3 2016 ndipo ilipopatikana jumuiya. Baada ya kupatikana jumuiya, imetengenezwa katika mfumo mbalimbali, mfumo ambao unahusiana na viongozi wa dini ama wanadini, kwa kuangalia changamoto ndani ya jamii wataweza kuzisaidia vipi au wataisaidia vipi serikali kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Tunashukuru Mungu mpaka leo hii kwa uimara wa viongozi wetu, ima wa kiserikali na wa kidini, kwa kushikamana mpaka sasa bado tuna amani, na tunaomba Mungu azidi kutujalia tuidumishe amani.
Tudumishe amani. Mtazamaji, ni Sheikh Protas Samora, yeye ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoani Dar es Salaam, na swali hilo linakwenda kwa Baba Askofu hapa. Inawezekana hutasema hayo hayo ukichangia ama kuongeza yale ambayo yamepelekea kwa historia kidogo, lakini pia yale ambayo yamepelekea mpaka tukapata jumuiya hii ya maridhiano. Tafadhali, karibu.
Sitakuwa mbali naye, lakini kwa awali ya yote nipende kumpongeza kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa kwa kazi nzuri anaendelea kuifanya katika kuletea maendeleo ya Tanzania na katika uongozi wake kuendelea kuidumisha amani katika nchi yetu. Kama alivyosema, maridhiano ndivyo ilivyopatikana. Lakini Jumuiya ya Maridhiano ina majukumu mengi ambayo inayafanya katika taifa hili la Tanzania. Na kama alivyosema, imeundwa na viongozi wa dini. Ndio maana leo unaona hapa niko hapa, mimi ni askofu na huyu ni shehe, ambacho ni kitu kizuri sana katika taifa letu, kinadumisha ile amani. Lakini vile vile Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa hatua ya kwanza ni jumuiya ya maridhiano inayoundwa na makundi mbalimbali katika jamii yetu, ikiwemo watu wa mila na desturi na viongozi wa dini kama alivyosema. Na Jumuiya ya Maridhiano inafanya kazi nyingi sana katika kuhakikisha amani inapatikana kwa kushirikiana na viongozi wa serikali na idara mbalimbali na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha amani inapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
Haya, mtazamaji, hiyo ni dhima inazungumzwa hapo. Tumesikia kidogo historia imekuwa hapo, lakini pia na Baba Askofu amepigilia msumari kuzungumza kwamba viongozi wake ni wana dini ama viongozi ni viongozi wa dini, lakini lengo kubwa hapo ndani kuna serikali ni kusimamia amani. Sasa bado tumefahamu historia. Sasa baada ya kuwa tumetengeneza hii jumuiya, nini majukumu yake makubwa? Nini tunaona, yani nyinyi mkikaa huko mnafanya nini kuhakikisha kwamba yale machafuko hayatokei tena? Nianze na Baba Askofu sasa kwa swali langu hili. Karibu.
Okay, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ina mchango mkubwa sana kuhakikisha amani inapatikana katika nchi yetu. Na maridhiano ni muhimu sana katika taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana kwa sababu nchi yetu inahitaji maridhiano, na si tu kwa viongozi wa dini, hata katika vyombo mbalimbali vya taasisi tofauti, makundi mbalimbali, ama kwa mtu binafsi. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano inahakikisha inafanya kazi hii kwa weledi, tukisimamiwa na mwenyekiti wetu taifa, Sheikh Dr. Haji Musa Salum. Na nitumie nafasi hii pia kumpongeza kwa umahiri wake, jinsi ambavyo anaendelea kutusimamia katika kutekeleza majukumu ya jumuiya yetu ya maridhiano, akishirikiana na viongozi walio chini yake, na majukumu ya maridhiano yakienda vizuri katika kudumisha amani ya nchi yetu na kuitetea haki na kutatua migogoro mbalimbali.
Swali hilo la kwako Sheikh.
Naam, nashukuru sana. Ama mwenyekiti wangu wa wilaya Ubungo na ni mwakilishi wa mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam ameweza kugusia sehemu muhimu. Maridhiano ina majukumu mbalimbali kama jinsi alivyoongea mwenyekiti wangu, lakini maridhiano ina mapande au ina maeneo manne ambayo imejikita zaidi. Maeneo hayo kama yalivyotamkwa awali na mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kabisa ni kudumisha ama kuilinda amani ya nchi, kwa sababu sisi viongozi wa dini ndio tunaishi na jamii, jamii ambayo tutaijua kwamba hii iko hivi, hii iko hivi. Kama kuna watu ambao wanapita katika mipaka, tunakuwa nao katika nyumba za ibada, lakini si watu wema, sisi viongozi wa dini ndio watu wa kwanza kuwaona. Hivyo tunakuwa tunasimamia sana amani. Lakini jambo la pili, tunashughulika na haki. Ama serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ni serikali sikivu, ni serikali makini. Hilo jambo hatuna budi kumpongeza mama yetu, na ameweza kuwachukua watendaji akiwa na hakika kwamba watamsaidia katika majukumu kuweza kuangalia Tanzania inakuwa ni kisiwa cha amani. Lakini kuna baadhi inawezekana kulingana na matamanio yao ya kidunia huweza kupindisha haki au kuipoteza haki kwa makusudi tu. Lengo na dhamira inawezekana katika kumkwamisha mama katika nini? Katika jitihada zake. Sasa sisi kama maridhiano, kwa sababu tuna hofu na Mungu, ni viongozi wa dini, huwa tunaisimamia haki ile sehemu ambapo imepindishwa ama imepokwa, basi tunakuwa ni wepesi wa kuweza kuishauri serikali, kuwashauri vyombo husika, na ikarudi katika mikono halali haki hiyo ya mtu. Lakini vivyo hivyo sehemu ya tatu inashughulika na utatuzi wa migogoro. Ama migogoro hii, hakika kuna migogoro mbalimbali ya kijamii, kuna migogoro ya ndoa, kuna migogoro ya maeneo, mfano viwanja, mashamba na kadhalika. Kama nilipogusia huko awali, ukiangalia migogoro mingi hatuwezi kusema kwamba ni wote, kama jinsi nilivyoongea, baadhi ya watu ya watendaji hawako makini juu ya swala na juu ya utendaji wao. Na nikumbuka mheshimiwa waziri mmoja ashawahi kuongea kwamba ikiwezekana hata watendaji wapimwe uweledi wao katika kutatua changamoto hizi. Husababisha migogoro baadhi ya hao watendaji, lakini Jumuiya ya Maridhiano imekuja kuliangalia swala hili ikishirikiana na serikali kuweza kutatua migogoro ambayo inakabili jamii. Ama kuna migogoro ya ndoa. Migogoro ya ndoa tukiangalia, mwenyekiti wangu alielezea kwamba jumuiya hii inaundwa na viongozi wa dini ama wanadini, lakini viongozi wa dini hao akaelezea kuna watu wenye imani kama sisi tunasema Waislamu na Wakristo, lakini ndani ya nchi hii kuna watu wengine wanaabudia mizimu, yani dini zao za mila na desturi, lakini kuna wengine hawana dini kabisa. Hili jambo Jumuiya ya Maridhiano imeliangalia na mpaka katika falsafa ama taratibu za kiuongozi kuwapata hao watu kumezingatiwa, kama ambavyo tuna viongozi wa kiimani wa Kristo na Waislamu, tuna viongozi wa mila na desturi, tuna viongozi, tuna wataalamu au washauri wa kisheria wa masuala ya kisheria. Pindi unapokutana na mgogoro ambao unamhusu mtu ambaye yeye anakwambia mimi si Mkristo wala si Muislamu, mimi naabudia mizimu, Basi atapewa yule mtu wa mila na desturi, ataweza kushughulika naye. Lakini kuna mwingine anakwambia mimi siabudi mizimwi, sio Muislamu wala sio Mkristo, sina dini. Huyu mtu atapewa mwanasheria, ataongea naye, kwa sababu mwanasheria au mshauri wa masuala ya kisheria, yeye kazi yake amekamata katiba ya nchi kwa ajili ya kuangalia kwamba nchi isiweze kupata dosari kwa uvunjifu wa amani au uletaji wa migogoro katika masala ya kindoa na kadhalika. Lakini jambo la nne, Jumuiya ya Maridhiano imejikita katika kutoa elimu ya maadili katika jamii. Sisi kama viongozi wa kidini ambao tunaishi na jamii kwa 100% hatuna budi kuweza kuifikisha elimu ya maadili katika jamii. Mfano wake, kukosekana kwa elimu ya maadili ndio kunapelekea wigo mpana sana wa uvunjifu wa amani, kuto kuheshimiana, kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini hii yote inatokana na kukosa elimu ya maadili. Hivyo
Kukosa elimu ya maadili. She unanisaidia kweli kazi yangu hapa. Na yale nataka tuzungumze tu pamoja, yaani mimi nitatembea humu katika mambo manne: amani, haki, utatuzi wa migogoro, kutoa elimu ya maadili.
so doctor.
Mnajipima vipi nyinyi kama kamati na utendaji wenu kitaifa kuhakikisha kweli haya mambo manne yanatimia? Kwa sababu swali lilikuwa linafuata hapa ni masuala ya migogoro ambayo sasa hivi tunaona nchi yetu hii toka tunaingia kuanzia Disemba mpaka leo tunapozungumza, mauaji yanatokea sana, na hii inapelekea migogoro. Tumeona kule Tanga migogoro ya ardhi, lakini hapa katikati kuna migogoro kwenye familia, kwenye biashara na kadhalika, na uchunguzi unaendelea. Tunaona umetajwa kule Dodoma watu 17 wametiwa mbaroni, wanaisaidia polisi kupata ukweli juu ya mauaji kule Dodoma. Kule Tanga tumesikia hapo mkuu wa operation anataja idadi ya watu kubwa sana wamekamatwa na wengine wameachiwa. Ninyi kama viongozi wa dini, kwa nini tunafika hapa? Nini kinapelekea mauaji haya yanaendelea kila kukicha huku na huku, na hawa watu wanauana, anayeuliwa anayeua ni watu wenu, ndio maana ni wana imani. Kama ni mpagani kuna wanasheria, kama ni Mkristu kuna viongozi wa Kikristo wa kiroho. Nini jukumu lenu kuhakikisha, ama kwa nini tunafika hapo? Nianze na Baba Askofu, tafadhali.
Asante sana. Kwanza, Jumuiya ya Maridhiano inasaidia katika kutatua kero mbalimbali kama Mheshimiwa Katibu wa Mkoa alivyozungumza. Na migogoro ni mingi kama ulivyosema, mauaji, migongano ya ardhi na kadhalika. Lakini Jumuiya ya Maridhiano inatoa fursa kwa kila mtu au mdau au taasisi kusimama katika wajibu wake na kutekeleza jambo la amani kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Na kama sisi viongozi tuna kama maridhiano inatoa kusaidia upatikanaji wa haki na kukemea maovu hadharani pasipo kuyafumbia macho. Lakini pale ambapo tunapoona haki na inapogwa, iweza aidha na mtu ama na taasisi, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano tuna wajibu wa kuingilia kati na kulikemea lile jambo na kuhakikisha linakaa sawa.
Taasisi
Na Jumuiya ya Maridhiano ni chombo ambacho kinashirikiana na vyombo vya dola, serikali. Pale ambapo tunaona sisi hatuwezi zaidi, tunaweza tukaihusisha sasa mamlaka husika ili kwamba kuingilia kati kuhakikisha tunakemea vitendo hivyo. Lakini kwa sababu umesema kwamba wanayofanya mambo hayo ni waumini wetu, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu na wengine ni wapagani.
na wapagani.
Tunachokifanya, tunahubiri amani kila siku kanisani na tunawafundisha watu kumjua Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona kila siku, iwe upande wa Waislamu na Wakristo, tunahakikisha kuwaonya watu kutokujihusisha na matendo maovu ili kwamba kuhakikisha amani inapatikana. Unajua, mtu akimkosa Mungu anaharibikiwa kila kitu katika maisha yake. Mungu ni upendo. Sasa upendo unapokuwa haumo ndani ya mtu, ndio haya yanayotokea. Kama ulivyosema, umetupa mifano ya mauaji yametokea. Juzi nimesikia kijana mmoja amemuua mama yake Kwa sababu alikuwa anamdai mama yake 300,000. Nilisikitika sana. Nilipata maumivu makubwa moyoni kwa sababu ukiangalia maandiko yanasema mheshimu baba na mama. Sasa mama alikuzaa amekubeba mimba miezi 9. Leo hii unachukua unamuua kwa sababu ya 300,000. Hata kama angechukua milioni 100 ndio muue. Hii ni ile kukosa maadili. Na ndio maana Mheshimiwa Katibu wa Mkoa amesema tunasimamia maadili na kuelimisha jamii ili ikae katika yale maadili sahihi ya Mungu.
Sasa Baba Askofu, mimi nitegemea unakuja na solution, lakini naona nawe unasema ni kukosa maadili. Sasa kwa nini tunakosa maadili? Nini shida? Kwa sababu hii taifa hili linaanzia kwenye mzizi wa familia. Eh? Yaani tunaanza familia yangu mimi na mke wangu, tunaingia kwenye mahusiano na kwenu nyinyi matubariki katika tukana imani yetu, tunaanzisha familia. Tunatengeneza watoto. Namna gani tunalea hawa watoto tunategemea tufundishwe na nyinyi viongozi wetu wa dini. Namna gani tunawafanya, umesema Mungu ni upendo, ni amani na kila kitu. Sasa yani mimi Baba Askofu nataka wewe uje sasa na majibu. Ni nini? Nchi yetu haina, tunasema Mungu yupo, Mungu labda kuna shetani zaidi ndio maana anatokea, au Disemba Januari ndio ni mwezi kwa Tanzania ametamaraki zaidi. Yaani mimi nataka uje sasa wewe ambaye unaongea na Mungu, maana ukija kwenye madhabahu unasema ujumbe huu kutoka kwa Mungu. Hebu tuambie ni Mungu anaambia nini baba viongozi wa dini kwenye haya, kabla tujaendelea kwenye masuala ya haki huko mengine, hata pia kuna haki hapa, mtu anatoa roho ya mtu. Hebu tuje na solution ninyi kama viongozi wa dini, kwa sababu tunaona kwenye imani hiyo hiyo viongozi ambao wanachaguliwa Mheshimiwa Rais na madaraka mbalimbali wanaapishwa kutokana na vitabu vyao vya dini, lakini hao hao tunaona wanakengeuka viapo vyao. Tunasikia wanatumbuliwa kwa sababu badhirifu, kutokuwajibika, lakini pale aliapa nitajibika, nitatumikia serikali kwenye kusimamia viapo pia. Ninyi ndio mnatakiwa muone mkiona kuna viongozi hawaendani na viapo, yani nyinyi mtoke mseme, yani labda mnatoka, labda mimi sijui, inawezekana mnatoka kwa staha kutokana na maandiko yanavyoongoza, mfanye, hatutegemee mwanzishe majukwaa ya siasa au mkiwa kwenye madhabahu ndio muigaragaze serikali na uongozi na wale walioteua. Labda kuna namna gani mnawasiliana nao ili kuhakikisha tunaona na nyinyi effect kwa jamani, kuna jumuiya hii ya maridhiano inafanya kazi. Nani atangia hapa?
Nafikiri kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba taifa la Tanzania linahitaji jumuiya ya maridhiano sana.
Ndio.
Na inahitaji maridhiano sana kwa sababu tunahitaji kuwa na maridhiano ya kila mara katika taifa letu la Tanzania. Na ndio maana tumesema katika kutatua jambo hilo, maridhiano inatoa fursa ya mtu, taasisi na vyombo hata vya kiserikali ambavyo vimekengeuka kupata maridhiano ndani ya maridhiano. Lakini kuna kitu kimoja umeniambia kwamba nilitarajia uje na majibu kwamba sasa mchungaji, askofu, nini, kwa nini watu wanafanya vitu kama hivi na nyinyi mnawahubiria? Unajua mwanadamu akikosa Mungu, narudi pale pale, anakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na ndio maana maandiko yanasema katika ile Zaburi ya 133 kuanzia mstari wa kwanza inasema, ona jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa kwa pamoja kwa amani.
Ndio.
Sasa umesema yanaanzia kwenye familia. Yanatoka pale, hii familia tunaipata na kuja kanisani za msikitini. Inapata mawaidha mazuri ya neno la Mungu, Mungu anatakaje, ishi hivi, ishi hivi. Yule mtu anakuwa ni mtu ambaye amekengeuka, hana imani na labda anajificha ndani ya kanisa. Ndio wale ambao sasa serikali inabidi iwashughulikie, na wale ambao sisi maridhiano tukiwagundua tunawatoa mbele ya vyombo vya sheria.
Shehe?
Mimi nitaka nije na mambo mawili kwanza. Ama maneno ya Mwenyezi Mungu anasema watasumu bihabillahi jamia wala tafaraka, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Ama anaposema shikamaneni, maana yake anaitengeneza amani. Ina maana kama mtakuwa mmeshikamana bila kufarikiana, hakika hayawezi kutokea nini?
Ndio.
Haiwezi kutokea mitihani mbalimbali. Lakini maneno haya yakaendelea kukaziwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema waliwalidaini ihsani, tuwatendee wema wazazi wetu hawa wawili.
Sisi kama jamii, kama watoto, hakuna mzazi ataipenda mwanaye awe mwizi, awe jambazi au awe mbadhirifu. Hakuna. Anakuja vipi? Kwa kutokuwatendea wema. Leo hii ndugu yangu mzazi alikusisitiza sana, nenda shule kasome, na umesoma, matokeo yake leo tuko hapa. Lakini kama asingekusisitiza kwamba usisome, sidhani kama ungekuwa hapa. Nimeongea maneno hayo nikiwa nataka kujikita sehemu moja ama sehemu ambayo ulielezea, tuje na tungekuja na mwarobaini au majibu, tufanye nini ili tuondoe hili jambo. Kwanza kabisa, maridhiano ni daraja, ni kiunganishi kati ya jamii na serikali. Kiunganishi hichi kiko kwa ajili ya kuishauri serikali na vipi kiko kwa ajili ya kuishauri nini? Jamii. Sasa basi, ndani ya maridhiano hii hakika tukiangalia tarehe 3 mwezi wa 3 2016, bado ni muda mchache sana wa kuweza kupeleka mizizi mpaka chini. Maridhiano ina uongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji na kitongoji. Lengo lake ni hilo, kuweza kusimamia hayo mambo, kusimamia maadili, na changamoto zinazokuja ni ule ushiriki wa baadhi ya viongozi wa kiserikali kuweza kutoa nguvu au kutoa ushirikiano na jumuiya hii. Lakini bado tunataka kwenda mbali zaidi kuweza kurudisha maadili kwa kuweza kuishauri serikali. Kuna mambo ambayo yanakuwa yanafanyika ama yapo yanakuwa jitokeza yako nje ya utaratibu ambao Mwenyezi Mungu pamoja na serikali wanahitaji tuufanye.
Kwa mfano
Sehemu mfano, Mwenyezi Mungu anatuambia tusishirikiane watu wa jinsia moja. Mwenyezi Mungu anapokataza jambo huwa lina maana kubwa sana. Leo hii katika kushirikiana katika masuala ya wanasema katika lugha ya Kiarabu wanasema jimai, yani kimahusiano, kimapenzi, ushoga.
kushirikiana vipi? Aha, ndio.
Umeona? Mungu anapokataza jambo ana maana kubwa sana. Na
Ndio.
leo hii
Ndio.
tukiangalia hata tuangalie picha kwa wanyama tu, hakuna swala hili. Wanyama sio ng'ombe, sio mbuzi, hawawezi kushirikiana katika swala hili. Lakini kwa sababu ya mambo yanajitokeza, tunasema utandawazi, binadamu anashiriki, na ndio maana Mwenyezi Mungu anazidi kuleta changamoto. Hivyo sisi kama viongozi wa kiimani tunajitahidi, wazee wetu, viongozi wetu, mwenyekiti wetu taifa pamoja na timu yake wanajitahidi kuitengeneza timu kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini kwa ajili ya kuweza kuwafikia na kuweza kuishauri serikali juu ya swala hili kwamba Mungu anataka hivi, hadi kadhalika dunia nayo inataka hivi. Kwa hiyo tujitahidi tuachane na haya mambo ambayo Mungu ameyazuia ili tuweze kupata amani ama nusura kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku zote unapolitengeneza jambo au unasema, kuna msemo mmoja katika lugha ya Kiswahili unasema mchuma janga hula na wakwao.
Kula na kwao.
Hivyo tutarajie iwapo tutaacha misingi, tutaacha taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, tukatengeneza taratibu za kwetu sisi.
Je, haya mauaji inawezekana pia tunaacha misingi ya Mungu?
Kama utakumbuka niliongea neno moja nani maneno ya Mwenyezi Mungu ni alikuwa anasema watasumu bihabillahi jamian, hakika shikamaneni. Leo hii kama tutakuwa tumeshikamana, nikaonekana kwamba mimi ndio wewe, wewe ndio mimi, nikaonekana nimejikwaa kwenye kidole, lakini maumivu yanakuja hadi kichwani, hakika hayawezi kutokea mauaji. Lakini tatizo lote hili limekuja kwa kuto kuachana na sheria ya Mwenyezi Mungu, kuachana na misingi ya nchi. Ndio maana inafikia hatua tumekuwa wanyama.
Tumekuwa wanyama. Mtazamaji unaofuatilia Baragumu Live hivi sasa, naomba shiriki sasa kipindi hiki kwa kupiga simu. Piga simu kuja nambari 0735 300 300 na 4. Piga namba hiyo 0735 300 304, namba hiyo kwenye runinga. Napokea simu sasa, shiriki, piga simu, zungumza, lakini hakikisha kwanza kabla hujapiga simu, punguza sauti ya runinga yako hapo nyumbani. Piga simu, taja jina lako, tutazungumza pamoja na wewe, shiriki hapa. Kumbuka tunaangazia wiki ya maelewano ya dini mbalimbali duniani, na Tanzania tuna kamati ya maridhiano, nao viongozi hapa ambao wanahakikisha kamati hiyo. Tunaangazia hapa masuala ya amani, haki, utatuzi wa migogoro, lakini pia kutoaji wa elimu ya maadili katika umma wetu huu. Piga simu, nasubiri simu yako, utapokuwa tayari nitakupokea, tuzungumze pamoja. Baba Askofu, unaiona wapi toka 2016 tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka leo hii, ni namna gani kamati hii imefanikiwa?
Naam.
Mafanikio mpaka sasa tunaonaje mafanikio haya?
Mafanikio ni makubwa, ijapokuwa sisi si wasemaji wa jumuiya, tumewakilisha, lakini mafanikio ni makubwa sana. Ndio maana kwa mfano jumuiya ndio maana inatoa nafasi kwa dini na kwa mtu binafsi kuhakikisha kila mtu anasimama kwenye nafasi yake na maridhiano yanapatikana kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mpaka sasa kwa uongozi wa mwenyekiti wetu Sheikh Dr. Alhaji Musa, tumepata mafanikio makubwa sana kwa umahiri wake na ushupavu wake na jinsi ambavyo anaendelea kutuongoza kuhakikisha maridhiano yanapatikana katika nchi.
Ndiyo.
Na kwa mimi nimeona wengi tukiwasaidia kubadilika kutoka katika mambo mabaya na kuwa watu wema. Na wengine tumekuwa tukiwasaidia hata katika migogoro ya kijamii imekuwa ikitatuliwa kwa ufanisi mzuri hata bila kugombana wala kulumbana na mtu yoyote.
Haya, kwenye laini ya simu yupo mtazamaji wetu. Kwenye laini ya simu, hello?
Halo,
Hello?
halo, halo.
Naam, karibu. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unazungumza na Bwana Mohamed Omari kutoka hapa Tanga Mwangani.
Karibu Bwana Mohamed kutoka Tanga.
Asante sana, ninafuatilia kwa karibu zaidi katika mijadala inayoendelea sasa hivi.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maoni ama kama ushauri katika kuchangia juu ya huu mjadala unaendelea sasa hivi katika harakati za kuleta amani na kuleta utulivu katika jamii na kwa nchi kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Serikali inatawala vyama vyote, inatawala jinsia zote, dini zote, lakini katika upande wa dini kuna vitengo ambavyo vina mafundisho ya kujaza imani katika wale waumini wao. Kwa mfano kama vile mafundisho ya dini. Mafundisho ya dini ndani yake kuna ujazo wa imani kwa wale waumini wa dini zile. Kwa mfano, kwa upande wa Kristo kuna mafundisho kanisani, wa watoto wadogo wanatakiwa wapewe mafundisho kadri wanavyozidi kukua na kujengwa katika misingi ya kiimani kwa upande wa dini yao. Na kwa Waislamu vile vile kuna mafundisho ya kidini ambayo wao wanapata kupitia madrasa au misikitini, pia huwa wanaweka pia muda wa kuweza kufundishana katika kujengana imani na
Weka simu yako vizuri mdomoni.
ndio. Sasa mimi nilikuwa naomba serikali iongeze umuhimu kwa hawa watoto wanaosoma, kwa sababu misingi ya imani kwanza inaanzia kwa hawa watoto kuanzia chini wanaposoma shule, pia wapewe muda waweze kuhudhuria katika mafundisho ya imani ya dini zao. Kwa Waislamu wapate muda, wapewe muda kidogo wa kwenda labda madrasa wakapate elimu ya dini kwa ajili ya kuongezewa mafundisho ya kiimani, na Wakristo nao wapewe muda kwa ajili ya kwenda makanisani kupata mafundisho kwa ajili ya kupata misingi nzuri ya kiimani, ili hawa baadaye wawe wanajamii ambao watakuja kuishi katika watakuja kuishi katika hali nzuri ya kuweza kuoneana huruma na kuto kufanyiana ukatili mbalimbali, kwa sababu ya yale mafundisho bora ya kiimani walikwisha yapata toka wakati wa utoto wao. Sasa nafikiri hili pia litachangia na Kusaidia zaidi kuweza kutotokea ukatili na ubaya mkubwa unaofanyika sasa hivi, kwa sababu haya yote msingi wake unaanzia huku chini. Kama huku mafundisho ya imani ya watu hawapati, kwamba hata akikua anakuwa ni mkatili tu moja kwa moja bila kupata kuingia woga, nikifanya hivi nitakuwa hivi, Mungu hapendi, na mimi pia nitakuja kufa, nitakuja adhibiwa.
Sawa.
Je, mambo kama hayo yakianziwa huku chini, nafikiri yataleta tija kubwa sana huku juu, watu kuweza kuishi vizuri na kuoneana huruma.
Sahihi kabisa.
Haya, asante, asante Bwana Mohamed kutoka Tanga. Asante kwa kupiga simu.
Asante.
Asante sana. Haya, tumesikia ulikuwa ukizungumza jambo, unaweza kuchangia pia katika hii simu yake alivyozungumza.
Yeah. Tumemsikia.
Maana anazungumzia kupeleka elimu mashuleni, watoto waendelee kupata elimu ya dini, wapate imani vyote. Imani asijifundishe tu physics na chemistry na hesabu, tukasema huyu ni mtoto mzuri kwenye hesabu. Lakini pia tusikie kwamba mtoto huyu amelelewa kiroho. Manake ulizungumza hapo, Shehe ulizungumza, hata baba ulizungumza kwamba kama atakosa hii elimu ya kumjua Mungu, manake kuna jambo ambalo linatengenezwa.
Naam.
Karibuni.
Ama mimi ndugu yangu nataka niendelee kukazia kwa Sheikh Ahmad kutoka Tanga, ameshauri serikali kutilia maanani mafundisho ya imani. Ama anaishauri serikali, lakini katika kuishauri serikali, serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu katika hili somo la imani ama somo la dini.
Nipokee simu nyingine hii hapa. Kwa laini ya simu, hello? Hello?
Habari,
Salama mama, habari yako? Nani mwenzetu, uko wapi?
niko Sinza.
Kutoka Sinza. Jina lako nani? Kutoka Sinza. Changamka kidogo, karibu.
Naitwa Juliana.
Juliana kutoka Sinza, karibu.
Asante, nilikuwa nataka niwaulize swali hao wanajumuiya.
Ndio.
Ndiyo, kuhusiana na haya mauaji yaliyotokea hivi karibuni mpaka imefikia hapo, na ni kama jumuiya, je, ilifanya nini mpaka mauaji yametokea namna hiyo? Wao walikuwa wapi
Haya, asante.
Arudie swali lake.
na wao walifanya nini? Mbona sasa tunapata taarifa ambazo sio, alafu na wao kama jumuiya walikuwepo?
Haya, asante. Anasema kwamba kama hii jumuiya ipo, kama ndio inatokea, jumuiya imefanya nini?
Asante.
Jumuiya ipo, mbona matokeo mauaji haya yanatokea? Haya, asante sana mamangu kutoka Sinza. Aha.
Tunarudi pale pale hapo awali tuliposema kwamba mauaji yanatokea kwa sababu watu wamemkosa Mungu, wanakuwa na roho ya ukatili kwa sababu hawana Mungu. Lakini swala la mauaji yaliyotokea hivi karibuni, nadhani hili swala limeshafika kwenye uongozi wa maridhiano ngazi ya kitaifa na katika ngazi ya mkoa husika mauaji yalikotokea. Kama vile serikali inavyofuatilia, nadhani na jumuiya ya maridhiano, na sio nadhani na hakika, jumuiya ya maridhiano na yenyewe iko inafuatilia jambo hili, kwa nini limetokea na kutafuta suluhu ya kudumu ili lisije likatokea katika eneo hilo tena.
Kweli Baba Askofu, unachokizungumza mimi nakubaliana nawe.
Unaongea na Amri, unaongea na
Haya, naambia kwenye line simu kuna mtu mwingine hapa. Kwa line simu, hello?
Unaongea na Amri, niko mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Kutoka Kagera, karibu.
Nani?
Jina lako nani?
Amri Habibu,
Amri Habib.
niko mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Karibu.
Asante. Amri Habibu, mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Endelea.
Mimi nimefuatilia hii mada kuanzia mwanzo,
Ndio.
wakati mnaanza nimeifuatilia. Sasa tatizo kubwa la hii mada ni kwamba kwanza serikali hailitilii mkazo. Viongozi wa dini wanajitahidi kadiri ya uwezo. Imani wanaihubiri sana katika sehemu nyingi za nyumba za ibada, lakini inafika mahala serikali hailitilii mkazo. Ninachokiona hapa, serikali ingekuwa tayari kuwapa nguvu, wakiona kitu wakikikemea, aidha kwa kukipeleka mahala kiwe na uwezo, nguvu. Viongozi wa dini wanahubiri amani sana, na haya ukiangalia tangu maridhiano yawepo haya yalihubiri mambo mengi. Mimi mfano mkoa wa Kagera, kuna kipindi ilitokea wakaanza watu, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Mtu asije kuzika akiwa na kofia. Lakini nakumbuka viongozi wa dini walikaa ili jambo wakalimaliza, mpaka sasa hivi raha mstarehe. Lakini ikienda kwenye serikali hawawapi nguvu ya kuwasaidia. Kwa hiyo na yanapokuwepo viongozi wa dini wangelikuwa serikali inawapa nguvu, ili jambo haliwezi kuwepo. Hata kwenye jamii, ukiangalia sasa hivi kwenye jamii, viongozi wa dini pawa wanayo kidogo, wakikemea huko misikitini, wakikemea makanisani, wakirudi huko uraiani, mambo yamekwisha. Hapa la msingi naloiomba serikali iwape pawa viongozi wa dini, wahubiri ndani, wahubiri na nje, wawe na pawa ndani kwenye misikiti, wawe na pawa nje. Wakikutana maovu nje, wakienda kuyakemea huko sehemu watakapoyasema, yawe na uwezo mkubwa na yafuatiliwe. Lakini unakuta wanapokemea kwenye nyumba za ibada, wakishatoka wakaenda nje, habari zimeisha.
Ndio. Haya.
Akilifuatilia nje, kiongozi wa dini hafuatiliwi. Sasa unakuta hilo linakuwa ni tatizo. Hayo ndio mchango wangu. Nashukuru sana, asante sana, na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante sana. Asante, asante. Haya, ndugu yetu kutoka Kagera huko akizungumza na sisi. Tufanye majumuisho ya yale ambayo amezungumza hapo. Mzizi mkuu umezungumza ni watu kumkosa Mungu.
Yes.
Na watu wa namna gani wampate Mungu? Maana yake nyinyi mnatakiwa mhubiri. Maana yake wakishikana na yale mnayohubiri, mtu atakuwa na Mungu. Akivunja hizi sheria nje, anakutana na mkono wa sheria sasa, ambao ni polisi. Watakwenda huku. Maana sasa tutatumia zile sheria. Tutamwashuma huyu mtu kama ni mpagani. Yaani ni kwamba amekosa, ameshindwa kumsikiliza shehe, ameshindwa kumsikiliza padri wake, mchungaji wake kule, mtu wa mila desturi.
Au mtu wa mila na desturi.
Maana yake sasa kuna ile sheria, katiba ya nchi.
Sahihi.
Maana yake anapambana sasa na mkono wa sheria.
Sahihi.
Maana hapo serikali itaingia, itamchukua, itamhukumu na vyovyote vile, bila kujali yeye ni Mkristo, Muislamu, kadhalika na kadhalika.
Sahihi kabisa.
Haya tumezungumza, lakini kuna swala moja hapa tumezungumza la kuendelea kuitoa elimu kwenye mashuleni huko na sehemu zingine, ili watu waendelee kuwa na Mungu, tukielekea tamati.
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja, serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu kwa swala la elimu za kiimani katika shule.
Ndio.
Mimi binafsi hatua hii kabla
Simu hiyo ndugu yetu toka Kagera, naomba hiyo ya mwisho kutokana na muda, wakati wa viongozi wakiwa na summarize haya, tafadhali.
mimi nikiwa kama kabla sijawa kiongozi au mtendaji ndani ya jumuiya hii, nimepitia ngazi ya ualimu. Nakaa Goba, nimefundisha shule ya msingi inaitwa Tegeta A, elimu ya dini.
Ndio.
Kwa kweli serikali wanaonyesha jitihada, lakini bado changamoto nazo ziko kwetu sisi wazazi, ni lazima tukiri. Si kwamba kila mzigo ni serikali, hapana. Lakini vivyo hivyo katika hao hao walimu nao wana mitihani. Yaani elimu ya dini wanaiona ni kama jambo ambalo halina maana. Niwaombe serikali wawasimamie watendaji wao au wawakumbushe watendaji wao kutilia maanani elimu ya dini katika mashule, na wale watendaji waione elimu hii ya dini ni muhimu kama ndio
Kuna kumezungumza kitu hapo kizuri. Unapofaulu, unaposoma ukiwa umepata A ya Islamic knowledge ama A ya divinity, somo la dini, yani haichangii mchango wowote kwenye PCB, kwenye PCM, kwenye kadhalika na kadhalika.
sahihi ya Bible knowledge.
Lakini tunamhitaji huyu mtu ambaye kesho atakuwa kiongozi, tunataka awe mcha Mungu. Na kwenye ucha Mungu wake, yani ile A ya divinity au Islamic knowledge haina mchango pale. Ama tunataka mtu aliyofaulu isipokuwa, yani ile A yake kwenye dini haina uzito. Sijui mnaeleweka hapa eh? Sijui mnaeleweka.
Mimi
Au hata unapomchagua kuwa kiongozi hatuangalii, tunasema huyu ni msomi sana mpaka chuo kikuu cha ng'ambo huko, lakini hatuangalii kwenda ng'ambo huko namna gani anaendelea kumjua Mungu. Lakini tunataka pia huyu aje kuwa kiongozi mwadilifu sana, ambaye tunataka anapata wapi uadilifu na hana Mungu?
Ndio mfano kati
Sijui mtanisamehe kama nakosea nilivyosema.
uko sahihi kabisa.
kwa mfano kama tuna taasisi hii ya kupambana na rushwa TAKUKURU.
Ndio.
Sisi viongozi wa dini ndio tunayokemea rushwa kuliko mtu yoyote. Na viongozi wa kisiasa ama wa serikali wakisimama wanasema rushwa ni kasa ya uchumi.
Kwa tuhitaji basi wale ambao watakofanya kazi ya TAKUKURU wawe na AA ya divinity na Islamic knowledge.
Kwa sababu neno la Mungu linakataza mtu kula rushwa sababu ni dhuluma.
Yaani wawe na imani ya Mungu pia. Ni dhuluma.
Na dhuluma hii ndiyo mojawapo iliyosababisha gharika kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo kama alivyosema mtu wa Kagera kwamba Elimu ya dini ifike kwenye mashule, watoto wajue makanisani na nje. Mimi nimekuwa nikifanya hivyo, kutembelea shule mbalimbali na kuhubiri neno la Mungu. Na bahati nzuri nimekuwa nikipata ushirikiano kwa wale walimu wakuu wa shule, nikienda pale wananitengea kipindi na siku nafanya huduma hiyo. Lakini changamoto vile vile ipo, mtoto unapompa neno la Mungu halafu akirudi nyumbani mama yake na baba yake
Sio washika dini, hawaiishi dini.
si washika dini. Kwa sababu my friend, nisikufichi, mtoto kwa asilimia kama 98 anakopi kutoka kwa wazazi wake.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ukikuta mtoto wazazi wake wanatukana ovyo na mtoto anajaa matusi. Lakini wazazi kama wako serious, wanaonya na nini, wana neno la Mungu, wanafanya ibada na wao nyumbani, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri. Lakini kama nilivyosema toka awali, tutoe wito kwa Watanzania wote washirikiane na Jumuiya ya Maridhiano. Kama nilivyosema, inatoa nafasi kwa mtu, taasisi, hata kwa watendaji wa serikali kuleta maridhiano. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa mkoa na mwenyekiti taifa, tutoe nafasi hii kwamba watu walete migogoro yao katika taasisi ya maridhiano, na sisi tutaisimamia.
Aha. Naomba nichukue haya maneno kama maneno yako ya mwisho.
Na
Naamini hutaongeza lingine kutokana na muda, nitakiwa nipishe taarifa habari.
ndio. Ndio.
Nikushukuru sana mtazamaji. Ni Askofu Imani Philbert Baigima, yeye ni anatoka huduma ya New Pentecostal Church, lakini ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo na yuko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa Jumuiya ya Maridhiano akiwa na mimi asubuhi. Shehe, maneno ya mwisho kwako tafadhali.
Mimi maneno ya mwisho ni kwamba serikali, nyinyi wanahabari, tujitahidi sana kuitangaza, kuielezea hii jumuiya. Jumuiya ni msaada mkubwa sana kwa Watanzania. Lakini vivyo hivyo mimi ningeweza tukumbusha pamoja kitu hichi kiko nje kidogo, lakini kiko ndani, kuweza kuwakumbusha viongozi wangu wa dini katika sehemu mbalimbali waliokuwepo waweze kushikamana na Mheshimiwa Rais kutangaza hili zoezi ambalo tuko nalo sasa hivi la chanjo, tuchanje.
Ndio.
Lakini si kuchanja tu, kuna swala la sensa linakuja, basi bado tuendelee kuhamasisha Tanzania. Ama mambo haya yanapokuwa yanakosekana, mfano sensa, ndio inakuja changamoto nyingi sana. Tunahesabu watu wawili, lakini kumbe kuna watu watano. Hawa watu watatu wanaishi vipi? Kwa hiyo mimi jambo la msingi tu ni kuwaomba viongozi wangu wa dini tuweze kuhamasisha, lakini vile vile wanahabari muweze kuhamasisha jamii kwamba suluhisho la maadili, suluhisho la mambo kadha wa kadha waione jumuiya.
Aha. Na jambo moja la mwisho kwa ufupi sana. Haya mauaji yanayoendelea hivi sasa, hatuna sababu ya kukaa kama taifa. Naam, mtazamaji, karibu. Tumerejea mara baada ya kupisha taarifa ya habari. Umepata matangazo na burudani ya muziki. Na sasa tumerejea kwa ajili ya kukutana na waridi. Na kukumbusha, hiki ni kipengele mahususi kabisa kwa ajili ya kupitisha cha kurasa za mbele na za mwisho, kupitia nini kimeandikwa, ili upate fursa wewe kutafuta gazeti hili kusoma kwa kina habari zimeandikwa kwenye magazeti haya. Mkononi mwangu mtazamaji pamoja na Vida, nina gazeti la Uhuru Vijijini leo Ijumaa, nina gazeti la Daily News na gazeti la Citizen.
Naona unamwita mtazamaji mtangazaji.
Mtangazaji, maneno
Ulimi hauna mfupa.
sasa kabisa.
Na mtazamaji, karibu katika Kutana na Wahariri, nami mkononi mwangu naanza na gazeti la Mwananchi, lakini pia nitakupitisha katika gazeti la Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Habari Leo. Karibu katika Kutana na Wahariri. Karibu sana Clara.
Haya, mtazamaji, naanza gazeti la Uhuru Vijijini kama nilivyotamka, na habari kubwa hapa, Musoma yageuka kijani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwasili mkoani Mara leo kwa ajili ya kuongoza wanachama wa CCM katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa. Ukurasa wa pili kuna habari hiyo, ifuate usome kwa kina. Kuna picha pembeni hapa, mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan.
Na chini pembeni hapa na habari inasema machifu wakemea wanaopinga ushirikiano na serikali. Ukurasa 3 kuna habari hiyo isome, lakini pembeni kuna machifu wa mkoa Mara wakiwa kwenye picha pamoja baada ya mazungumzo ya waandishi wa habari na wa wilaya Musoma. Wameandika namna hiyo. Lakini pembeni hapa Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano Afrika. Pembeni kuna picha wa baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, lakini pembeni kuna picha ya Jaji Joseph Warioba. Mtazamaji, katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili, naibu spika kuchaguliwa Februari 11, Kikwete ataka umakini CCM kwenye uchaguzi. Ukurasa wa 3 kuna habari hiyo, nendo isome. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inasema mpango wa miaka 10 kumwenzi Nyerere wazinduliwa. Lakini ndani 45 ni miaka ya CCM tangu kuzaliwa kwake Februari 5 mwaka 1977. Haya, mtazamaji, Vida, nikuombe tutaendelea na hili zoezi la kusoma gazeti, lakini sasa tuungane na wenzetu kama nilivyokuambia hapo jana kutoka mwanzo wa wiki kwambia kwa timu nyingine ya Channel 10 BARAGUMU Live na vipindi maalum iko kule mkoani Mara, na sasa tunaungana na mwenzetu Edna Lameck ambaye atakuwa na mahojiano na mgeni ambaye yuko pale. Je, anaongea na nani na wako wapi hivi sasa, katika hoteli gani ama sehemu gani wametumia kama sehemu ya mazungumzo? Tuungane na Edna Lameck aweze kuzungumza na Watanzania. Edna Lameck.
Hii ni kata.
Kata ya Mkendo. Asante sana King of the Morning Show Albert Kilala. Mimi nimeamka salama kabisa nikiwa katika mkoa huu wa Mara, mkoa ambao unamiliki shughuli kubwa, shughuli ya Chama cha Mapinduzi. Niko hapa Musoma mjini, kata ya Mkendo, eneo la Dream Garden Resort ambao wametupa dhamana kubwa kabisa ya kuonekana katika mandhari ya kuvutia. Na asubuhi ya leo niko na mwenyekiti wa wazazi mkoa. Huyu ni niko na katibu wa wazazi mkoa, huyu anaitwa Jumanne Maganda.
Katibu wa wazazi wa mkoa.
Kikubwa tunazungumzia maandalizi kwa ujumla ya miaka 45 ya CCM, ambapo tunazungumzia ni siku tu ya kesho tarehe 5. Wao kama uongozi wa chama mkoa wamejipangaje na wao kama jumuiya ya wazazi wameazimisha vipi? Bwana Jumanne, karibu sana Channel 10, karibu BARAGUMU Live.
Asante sana, asante sana.
Wewe ni katibu wa mkoa.
Mimi ni katibu wa wazazi wa mkoa huu wa Mara na maana ni mjumbe wa sekretarieti ya mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi haya kwa kweli tumeyafanya vizuri sana na sisi tumefurahia sana kupata sherehe kubwa hizi, manake tangu mwaka 1983 sherehe kama hizi zilikuwa hazijawahi kufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo zilifanyika hapa, na kusema ukweli watu wamepokea kwa bashasha sana.
Kwa mwaka 83 zilifanyika hapa.
Wilaya zote sasa hivi zimechangamka kweli kweli. Sisi kama jumuiya ya wazazi tulikuwa tumejipangia kimkoa kufanya tarehe 29 na tulifanikiwa tukafanya pale Rorya, wilaya moja wapo katika mkoa huu, maana wilaya hii ina wilaya 7 za chama, lakini kiserikali ina wilaya 6.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanyia Rorya, tukatembelea mradi wa wazazi pale, kuna mradi wa nyuki, tukatembelea, kuna mradi, kuna mizinga kama 10 na kitu katika msitu ambao kametayarishwa na jumuiya ya wazazi. Tulivyotoka pale tukaenda kutembelea hospitalini, tukapanda miti, maana na yenyewe ni mojawapo ya kwenye kanuni yetu, ni mojawapo ya shughuli yetu kuboresha mazingira yawe safi na tukapanda miti pale katika hospitalini. Lakini baadaye tukatembelea wagonjwa. Tulivyotembelea wagonjwa wengine tukawapa na sabuni kidogo kwa wale waliokuwa pale na mafuta ya kujipaka ili kuona kwamba sisi tuko karibu na jamii. Tulitoka pale basi tukafanya maandamano, tukaenda kwenye eneo lililokuwa limetayarishwa, fanya mkutano wa ndani. Shughuli ilikuwa nzuri sana. Kwa kweli tumejiandaa vizuri na watu wa kule walifurahia sana, na sisi tukawaambia ujio wa mama ambaye kesho ndio atakuwa mgeni rasmi hiyo tarehe 5 mwezi wa pili. Mama atakuja leo, tunampokea pale Bunda. Hivi sasa tunavyozungumza hivi watu wameshaanza kuelekea Bunda kwa ajili ya kumpokea mama. Tukishampokea mama yetu ambaye ndio mwenyekiti wa CCM taifa pamoja na ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wana furaha sana na wana hamu sana ya kumsikiliza na kumuona ili aweze kutembea katika mkoa wetu wa Mara.
Mkiwa kama katibu wa wazazi wa mkoa huu na mmepokea ugeni mkubwa, tunaweza kusema ni karibu ugeni mkubwa kutoka pande mbalimbali za nchi.
Vipi mmelitazama vipi kifursa kwa maana ya uchumi? Mlichukua pengine nafasi kuwaelimisha wafanya biashara mbalimbali kwamba kutakuwa kuna ugeni mkubwa, hivyo wajiandae kuhakikisha mzunguko mkubwa wa kiuchumi unaweza kuwanufaisha kwa ugeni huu wa takriban wiki moja mpaka moja na nusu hivi ambao uko hapa.
Hili tumelifanya na bahati nzuri sisi baada ya kuwa tangu mwaka jana mwezi wa 11 tulipopata habari kwamba mkoa wetu umeteuliwa shughuli hizi kufanyika kitaifa, tulianza kujipanga.
Ndio.
Tuliitisha mabaraza ya wazee, tuliitisha wafanyabiashara, tuliitisha jumuiya zote mabaraza yao, lakini vile vile halmashauri za chama za wilaya, za kata zote tukazihamasisha kuhusiana na fursa hii. Wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara sana mpaka usiku. Bahati nzuri mji wetu huu kuanzia mwaka jana umeshashamiri kwa mataa ya usiku na watu wanafurahia sana. Kwa hiyo wanafanya kazi mpaka usiku, wanafanya biashara zao. Kwa hiyo mji umechangamka sana. Ukija kama hujawahi kufika hapa muda mrefu, unaweza ukafikiri labda Dar es Salaam au Dodoma imehamia hapa Mara. Kwa hiyo Mara imechangamka sana na sisi tulikuwa tumejipanga vizuri na wafanyabiashara wamechangamka kweli kweli. Kwa hiyo tupo na tunafurahia sana sherehe hizi.
Mkoa huu kwa maana ya mkoa mzima wa Mara, karibu majimbo yote hivi sasa ni ya Chama cha Mapinduzi, sio?
Ndio.
Lakini hapo awali kidogo ilikuwa hali ya kisiasa.
Mkoa huu ulikuwa kambi ya upinzani na kamati kuu ya Chadema ilikuwa miongoni mwa watu wa huko, akina Wenje, akina Heche, wote wa mkoa huu, akina Esther Bulaya, akina Esther Boutique Matiku.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wajumbe wa kamati kuu, lakini tulivyokuwa tumejipanga tukaweka mikakati 2019 kwanza kwenye mitaa tukawapiga mitaa, walichukua kama mitaa kama 11 tu, lakini 2020 tukapiga majimbo yote 10. Na kwa maana hiyo tukawa tumeshawadhoofisha sana. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi huko kimeshamiri sana na watu sasa hivi wanakipenda kwa sababu yale kilichokuwa kimeahidi kwenye ilani yanatekelezwa vizuri.
Basi utumie nafasi hii kuwaalika watu siku ya kesho ili waweze kujitokeza kwa wingi.
Mimi kama katibu wa wazazi wa mkoa nawakaribisha sana wananchi wote, kwa sababu katika jumuiya inayounganisha wanawake, vijana, wazee ni jumuiya yetu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote kabisa wajitokeze kwa wingi kabisa katika uwanja wetu wa Karume ambako sherehe zinafanyika. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, milango itakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi, waje kwa wingi kabisa, na mama anawezekana kwenye saa 4, saa 5, saa 6 hayo anaweza kuwa ameshaingia uwanjani. Kwa hiyo waje kwa wingi, na kuna burudani nyingi za kutosha, toti iko hapa, sherehe mbalimbali, vikundi mbalimbali vipo, vyote vimeruhusiwa kucheza na wataburudisha katika sherehe hizo.
Naam, shukrani sana Katibu Bwana Jumanne Maganda. Na alikuwa ni katibu wa wazazi mkoa huu wa Mara.
Asante.
Na kushukuru sana kwa muda wako wa thamani ulioweza kutupa kuweza kusikiliza nini hasa kikubwa na maandalizi makubwa kuelekea siku ya kesho. Na kukumbusha tu ni siku ya kesho tarehe 5. Sisi pia Channel 10 tutakuwa mubashara kuhakikisha tunakuletea tukio lote zima zima la maadhimisho haya ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa Dream Garden Resort hapa kata ya Mkendo mkoani Mara, wilaya ya Musoma mjini, kwa kuweza kutufanya tuonekane kwenye mandhari nzuri na ya kuvutia, kuhakikisha matangazo haya yanakufikia hapo ulipo bila kukwama. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa dawati la ufundi Kim Magawa, Didi Masamaki pamoja na wengine, Christopher bila kumsahau nyuma ya kamera kuhakikisha picha haina mkwamo. Narudisha matangazo haya hapo studio kwako King of the Morning Show Albert Kilala.
Asante sana Edwin Lameck kutoka hapo mkoani Mara. Na hongera kwa kazi nzuri sana sana mtazamaji. Hayo ni maelezo na ufafanuzi ambayo ametolewa na mgeni ambaye akihojiwa naye Edna Lameck. Na sasa tunakurudisha hapa mezani kwa lengo la kuendelea kujuza. Kumbuka tapo timu saa 3 kamili tutaungana matangazo moja kwa moja kutoka pale Dodoma kwa ajili ya kutazama kikao cha 4 cha bunge inayoendelea hivi sasa kule Dodoma. Mtazamaji, Vida, nilimaliza gazeti la Uhuru.
Na mtazamaji, mimi niangazie katika gazeti la Mwananchi ambalo katika kurasa yake ya mbele kabisa anasema mambo magumu, kesi ya Sabaya ang'ang'ana ni kesi ya kupikwa, adai hakuna uchunguzi uliofanyika, bado asisitiza ni siasa, aeleza alivyofunga ndoa na Jessica. Lakini pia taarifa nyingine, gari lenye namba za usajili za serikali la naswa la kutwa na kilo 430 za dawa ya kulevya, wawili mbaroni, mmiliki asakwa. Mchakato mrithi wa Tulia huo Taarifa zaidi katika kurasa ya 4 ya gazeti hili. Mabasi ya kasi sasa ni mwendo kidigitali. Ukatili nasema wazazi na wa mwanachuo aliyeuawa wafunguka, taarifa katika kurasa ya 6. Na Benki ya Dunia kuipiga jeki sekta binafsi nchini, taarifa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Mwananchi.
Mkononi mwangu mtazamaji, na gazeti la Daily News, gazeti hili la siku ya leo, habari kubwa inazungumzwa hapa IFC, kwa maana the International Finance Corporation IFC, kutoa kusaidia sekta binafsi, na lengo lake hapa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo wanatengeneza msingi mzuri na endelevu wa biashara ijayo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anamkaribisha mkurugenzi mtendaji wa International Finance Corporation yani IFC katika Bwana Makhtar Sop Diop pale Ikulu Chamwino jana, na pembeni yuko waziri wa fedha na mipango, lakini kuna waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki katika picha hiyo hapo wanasalimiana pamoja, lakini chini hapa anatajwa Mwinyi aongeza nguvu ya kupambana na wale wanaofanya kazi chini ya kiwango. Soma zaidi ukurasa wa mbele gazeti hili na naendelea ndani. Lakini Samia kuwa mgeni rasmi na kubariki sherehe za CCM kule mkoani Mara. Soma zaidi ndani utapata taarifa ya kutosha. Ndani ya gazeti hili ukurasa wa 3 kuna habari inasema tafiti mbalimbali za kuzuia malaria kwa watoto imeokoa watoto wengi. Watoto wengi wameokolewa. Tutasoma zaidi ukurasa wa 3. Aha. Kuna habari nyingine hapa inazungumzia nini? Okay, hii habari hapana, kumbe ni tangazo hili. Baada hapo chini kuna elimu namna kupambana na uviko 19, utaisoma kwa kina hapa namna gani utakayojikinge na uviko 19. Nimemaliza vida gazeti la Daily News.
Haya, Habari Leo lenyewe katika kurasa ya mbele kabisa lina taarifa inasema Samia ataja vipaumbele 4 kwa sekta binafsi, taarifa katika kurasa ya 17. Viongozi wa dini walaani ongezeko mauaji, taarifa katika kurasa ya 2. Kikwete ampongeza uimara kuongoza nchi, taarifa inapatikana pia ndani katika kurasa ya 2. Dkt. Mwinyi atumbua mabosi watano huku sheria kurekebishwa kudhibiti ugaidi pamoja na fedha haramu. Serikali yaelekeza njia mbadala kusambaza umeme, taarifa katika kurasa ya 8 gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Citizen ndio nalo mkononi mtazamaji, na habari kubwa kabisa hapa inazungumzia namna gani serikali inavyoshirikiana na IFC inaungana pamoja katika kuinua biashara, wafanyabiashara wadogo wadogo. Inatajwa hapa namna gani World Bank Group inavyofanya kusaidia wawekezaji, na maneno haya yametajwa na Mark Diop alipokutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, waziri wa mipango na fedha na mipango, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wakiwa wanajadili namna gani IFC itaweza kutoa msaada katika kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini pembeni kuna mahojiano utasoma hapa ndani. Ni mwanamke anayechipukia na huyu si mwingine anaitwa Joyce Msuya, anaeleza namna gani alivyofanikiwa kutengeneza jina lake na kuingia kwenye tasnia ya nini na kwa gani. Soma ukurasa 4 utasoma zaidi. Lakini chini kuna habari, ukurasa wa pili kuna habari inasema polisi waikamata gari ya serikali ilikuwa imebeba madawa ya kulevya kwa maana ya mirungi. Imewekwa hapa, ni gari ya nambari STK 55211 ambayo ilihusishwa na kubeba mirungi hiyo. Lakini chini hapa kuna habari inasema hivi karibuni utaweza kununua tiketi ya mabasi yaendayo kwa haraka kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kuna picha hapa ikionyesha mabasi yao kwenye kituo, kwenye parking, lakini kuna simu ikionyesha kwamba sasa ile e-ticket ipo karibuni kuanza kazi. Haya, serikali yapata shilingi trilioni 7.4 kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Utasoma zaidi hapa pembeni. Aha. Haya, hapa ni ile sensa ya makazi na watu kwa Afrika Kusini kwamba imeanza kwa kusuasua. Utasoma zaidi hapa pembeni. Kwenye michezo, nasemaje? Tanzania ni kufa na kupona kwenda World Cup. Kwa kivipi hii? Hii ni akina mama. Ukurasa wa 20 kuna habari utaisoma. Nimemaliza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Citizen.
Na mtazamaji, nikiwa na funga dimba na gazeti la Zanzibar Leo katika kurasa za mbele Lenye anasema waziri ahamasisha kilimo cha miwa, ataka Zanzibar ijitosheleze uzalishaji wa sukari. Dkt. Mwinyi atengua viongozi, taarifa pia inapatikana katika kurasa ya pili, huku serikali haijapandisha bei bidhaa za vyakula. Nyingine ikisema mita mpya kudhibiti upotevu wa umeme, asema ZECO, na vyuo vikuu vyafunguliwa tena Afghanistan kuruhusu wanafunzi wa kike. Mamlaka ya kamata vyombo vya moto 140 na Kenya kuandaa mpango wa mageuzi ya kiuchumi na kijamii. ASA yabainisha mbinu kukabili uhaba wa mafuta ya kula. Taarifa inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo.
Haya, mtazamaji, nashika gazeti la Uhuru na sasa tunaangazia upande wa michezo na burudani. Siku moja ninaposema michezo na burudani, mtazamaji akanitumia ujumbe, kwani michezo na burudani ni nini? Naomba ufafanuzi. Michezo alafu burudani ni kitu gani hiki? Michezo na burudani. Huwa kuna habari za ngoma ngoma humu ndani, sanaa na vitu vingine, sio yote muziki na nini, sio zote hizo ni burudani.
Habari za muziki, zote ni burudani.
Na michezo ndio unaposema unapocheza mpira, cricket, sio mieleka, ndio michezo hiyo. Haya, asante. Lakini habari kubwa hapa, Chama kuikosa ASEC Mimosas. Unajua kwa sababu gani vile? Unajua yeye alishashiriki haya akiwa anacheza timu nyingine, sasa kahamia huko, kwa hiyo kuchezea timu mbili msimu mmoja.
Okay.
Anataja Chama kuikosa, lakini Tanzanite yaahidi soka ya TBS kwa kuiua Ethiopia. Timu yetu ya Tanzanite hiyo inaahidi mazuri. Asante. Ni Bakari Shime huyu kocha wa Tanzanite. Lakini hapa pembeni chini hapa nasemaje, Bangala, Juma na Diarra hao wapi? Soma zaidi wewe mshabiki wa Yanga, najua utataka kujua hiyo hao wapi wanakwea, wanapanda kuelekea wapi, utasoma zaidi hapa chini. Lakini huku juu wanasema Februari 19 Simba itacheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezo huwa kombe la shirikisho la Afrika. Lakini juu Baka ya mnasa Aubameyang kivipi? Soma zaidi 22 inakuwa. Lakini chini hapa kwa 22 kuna gazeti nasemaje, Ame aishtua Liverpool. Haya, Ame ameshtua kivipi na kwa nini? Haya, chini kuna picha ya Bakari Shime, huyu ni kocha wa Tanzanite. Vida.
Haya, tuangazie gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Mkude amlainishia kazi Pablo. Amemlainishia vipi? Unani una taarifa zaidi. Tanzanite ni sare au ushindi tu. Haya ndio hivyo tunaambiwa. Nabi ashtuka atoa maagizo mazito Yanga. Ni yapi? Tafuta gazeti la Mwananchi, kuna undani wa taarifa hiyo.
Haya, gazeti la Citizen lina habari kubwa tu mbili hapa, wanasemaje? Tanzanite kufa au kupona katika kufuzu kombe la dunia, mchezo unapigwa leo. Uko hapa kuna habari picha ikionyesha Tanzanite National Team, timu ya taifa hiyo ya wanawake chini ya miaka 20 wakiwa katika mazoezi na chini ya kocha wao wanaita mzungu mweusi, mchawi mweusi, sio ndugu yetu Shime, katika maandalizi ya kwenda kucheza mchezo kule Addis Ababa. Utasoma zaidi habari hiyo. Lakini Azam kuwa mwenyeji wa Dodoma Jiji FC katika ligi hii ya huku bara Tanzania bara, kwa maana NBC Premier League. Tutasoma zaidi katika gazeti. Nimemaliza ukurasa huu wa Citizen.
Tuangazie upande wa gazeti la Habari Leo, ligi kuu bara kumi bora. Ligi kuu bara kumi bora Afrika na Tanzanite mtihani muhimu kwa Ethiopia. Wasanii waipa tano serikali. Kwa nini? Naona picha ya Nape hapa. Lakini TAMISEMI ya tamba netball Zanzibar, Mayele aipigia hesabu kali sana. Aipigia hesabu kali Mbeya City. Hiyo sana nimeongeza mwenyewe. Sio kasema oh, umeongeza. Mayele aipigia hesabu kali Mbeya City. Wapi tunakwenda tena? Mimi nimekamilisha hapa, bado gazeti la Zanzibar Leo kwako.
Haya, habari kubwa katika gazeti la Daily News mtazamaji ni Azam, Azam kuweka kilengeo kwenye kilengeo, na Azam imeiweka Dodoma Jiji kwenye kilengeo na mchezo tucheza. Kumbuka hii ni mzunguko wa 14 katika ligi hii ya NBC Premier League, ambapo leo hii timu hizi mbili Azam pamoja na Dodoma Jiji wanakutana pale Azam Complex jijini Dar es Salaam. Chini hapa okay, hapa anasemaje? Tanzanite yatafuta ushindi toka Ethiopia. Utasoma zaidi hapa, mchezo unapigwa leo. Okay, Kilimanjaro Marathon yaorodhesha mkusanyiko wake, utasoma zaidi hapa chini. Lakini kocha Kiiza Kuisimamia Kagera Sugar. Utaisoma zaidi habari hiyo hapa kwa majumla yake. Vida, mimi ndio nimemaliza ukurasa wa mwisho wa gazeti la Daily News.
Na mtazamaji, nami nifunge dimba na gazeti la Zanzibar Leo. Sema ligi kuu Zanzibar kuchanja mbuga leo. Azam FC mabingwa michuano ya vijana, huku taarifa nyingine ikisema Tanzanite Queens ya wafuata Ethiopia. Hizo ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo, na tulikuwa tunaangazia katika Kutana na Wahariri, na hivyo ndivyo tulivyokamilisha.
Tumekamilisha. Una lolote la kunena na watazamaji? Hapana.
Mimi ni nani ni nene saizi?
Haya, mtazamaji, tulianza hapo saa 12:30 kwa burudani ya mziki, lakini hivyo timu saa 1 kasorobo tulikuja kupatia hapa taarifa mbalimbali zilizojiri kwa siku ya jana, na tukawa na majadiliano ya kwanza makubwa hapa tukiangazia wiki ya maelewano ya dini mbalimbali duniani. Tulikuwa tuna wageni wetu hapa kwa Shehe Protas Samora, huyu ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, akiwa ameongozana na mwenyekiti wa Baraza la Waislamu kata ya Goba, lakini pia imamu wa msikiti wa Abubakar Zubeir bin Zubeir kule Goba. Huyu si mwingine ni Shehe Iman Philbert Baigima. Wakiwa hapa wanafafanua zaidi ni namna gani katika familia tunaweza kuwakuza watoto wetu kiroho. Kwanza namna gani hizi familia zetu zinatengenezwa katika imani. Tunakutana juu kwa juu, tunaona, tunakaa ndani, tunaishi maisha, ama tunapata mafunzo ya kuanzisha imani ama kuanzisha familia. Baadaye tuna namna gani tunalea watoto wetu kuijua hiyo imani yenyewe, na baadaye wawe wananchi bora, kuepukana na mauaji ambayo yanaendelea hivi sasa. Hakika ni changamoto na kila mmoja anataka kujionja na kujigusa, kwa nini taifa linaingia
Wanaoanza hivyo lakini ni wazazi. Wazazi ndio, unajua wewe mzazi, mtoto anakuangalia wewe kama kiongozi, kama role model.
kama role model.
Na ndio maana mzazi mara nyingi watoto wakiwa wadogo vitu vingi wanaangalia wazazi wao, wanajifunza kwa wazazi wao.
Wanafanya nini?
Kwa hiyo wazazi ndio role model. Kwa hiyo kama mzazi itakuwa wewe mwenyewe si mtu wa kuhimiza ama kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika masuala ya kidini ama kiroho, inakuwa ni vigumu pia hata mtoto yule kuweza kushiriki. Kwa hiyo sisi wazazi na walezi pamoja na jamii pia kwa ujumla ndio tunaohusika kuweza kuwaongoza watoto wetu katika masuala ya kiroho ama masuala ya kidini. Ikiwa wewe huendi kanisani, huhudhurii msikitini, ni ngumu sana huyo mtoto kwenda huko. Ni lazima aangalie mzazi naye anafanya nini. Kama wewe umeishi kwenye familia ya Kikristo ama Kiislamu, utapata wazazi wako wanakwenda msikitini, utajifunza na wewe kwenda. Ama unapata wazazi wako wanakwenda kanisani, utajifunza na wewe kwenda, kwa sababu na wewe watakuwa wanaenda na wewe ukiwa mdogo. Lakini baadaye utashangaa kama hawaendi na wewe ni vigumu kwenda, kwa sababu siuoni wakienda, nani atakupeleka kwanza?
Ndio.
Ukiwa mdogo hujapelekwa, ukiwa mkubwa ni vigumu pia kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi ukiona wamefuatilia sana dini, unajua nyumbani kwao ilianza hivyo asilimia kubwa, kwamba nyumbani walikuwa wanapelekwa kama ni Sunday school, kama ni madrasa, umeona, kwa sababu nyumbani watu wanakwenda.
Madrasa.
Lakini mzazi kama wewe huendi na humshinikizi mtoto wako kwenda, ni ngumu sana kujifunza masuala ya kiimani. Kwa hiyo masuala ya kiimani yanaanzia nyumbani, alafu kisha pia viongozi wa kidini wanakuja ku pick up pindi wale watoto wanapokwenda kule ama vijana wanapokwenda kule. Kwa hiyo viongozi wa kidini wana nguvu kwa sababu wanaweza kubadilisha taswira pamoja na mitazamo ambayo ni hasi kwenye jamii. Wana nguvu sana kwa sababu wao wana uwezo wa kukutoa kutoka kwenye wazo A na kwenda kwenye wazo B, kutoka kwenye wazo baya na kwenda kwenye wazo zuri, kutoka kwenye stress na kwenda kwenye hali ya hali nzuri. Kwa hiyo viongozi wa kidini wana nguvu sana, ni watu wenye nguvu mno.
Mfumo wetu wa elimu Vida, na ambao ndio unatumika kwenye kupata viongozi, tunaangalia wale wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo. Huku chini mfumo wa elimu unatoa nafasi kuwepo na masomo na elimu ya dini, lakini tukija juu huku kwenye vyuo pamoja na vyuo vikuu hakuna tena hayo mambo. Inawezekana pia kuna sehemu ambapo sasa imani inaporomoka na tunaangalia zaidi kwenye shule hizi ambazo zinakuwa zinamilikiwa na taasisi za dini, yani pata A physics, chemistry A, hesabu A na kadhalika.
Taasisi za kidini.
Ukifeli somo la kiroho la dini, yani wewe out. Wenyewe wanaangalia moro zaidi kwamba hatuwezi kumtengeneza mtu ambaye anakuwa physics na nini na nini. Inawezekana ukawa mzuri sana kwenye physics na chemistry na biology huku ukatoka kwenda kuwa gaidi.
Lakini
Yaani ni rahisi wewe kukutani watu ukatumika vibaya kutumia elimu yako hiyo. Kwa sababu sasa hivi kumbuka mambo mengi yanakwenda kiteknolojia. Sasa kama kuna wataalamu wa teknolojia wazuri kushinda wale wapata nafasi kwenye taasisi za serikali. Maanake wanaweza kaa chini wakaanza kuingilia mifumo na kadhalika, kwa sababu wanakuwa na uwezo mkubwa kushinda wale ambao wako tayari wamepata nafasi.
Yeah.
Umetambua, eh? Sasa hawa ndio kama tutakuwa huku kwenye serikali na tunahitaji viongozi ambao wanakuwa waadilifu, wacha Mungu, ili tukiwapatia fedha za wananchi wakazisimamie vizuri, ili tukiwapatia majukumu wasio waongo, wawe real, watu wa kweli.
Yeah.
Lakini sasa je, ni namna gani hawa viongozi wetu tunapopatia nafasi tunaangalia na wenyewe moro yao, uwezo wao, imani yao, wana hofu ya Mungu?
Mhm.
Je, wanachokizungumza walianza kukipractice huko nyuma? Au leo tu mimi nimekuwa kiongozi ndio nasema tumuogope Mungu, lakini my background huko haihusiani kabisa na Mungu.
Mhm. Mimi ninachoamini kwamba unajua kuna ile level ya chini kabisa ambayo ni kama msingi.
Eh. Mm. Mm.
Yaani ukijengewa ukiwa mdogo kwenye umri labda wa kuanzia miaka 3, ambayo ni mtoto at least labda anatembea hivi, miaka 4, miaka 5 hapo, ukaenda mpaka kwenye miaka 15, 16, ukijengewa msingi hapa chini muda huu,
Mm. Mm. Mm.
hata hapa katikati mtu asipokusukuma
Mm.
wewe ni rahisi kwenda, kwa sababu tayari hicho kitu kiko ndani yako. Unajua masuala ya kiroho kama tunavyosema ni vitu vya rohoni, ni vitu vinahusiana na spirit za ndani za mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa unayo, yani ukiwa umejengeka nayo, unaweza kwenda nayo tu mpaka mwisho. Angalia sana watu ambao hawaendi msikitini, hawaendi kanisa, yani hawana dini, yani wako katikati tu.
Mm.
Ukija kuchunguza undani sana, sio wote lakini wengi wao ni wale ambao hata walipokuwa nyumbani, aidha wazazi wana dini mbili tofauti, kwa hiyo hakwenda huku hakwenda huku wala hakwenda huku.
Wameshindwa kuwa channel sehemu fulani.
Kwa hiyo amekuwa tu, anakuwa mpaka anafikia kijana, haendi msikitini, haendi kanisani, hana dini yoyote yani, lakini yeye anaweza kuwa anajiita Mkristo ama Muislamu. Unajua pia kuna watu wa namna hiyo, ni Wakristo kwa majina au ni Waislamu kwa majina, lakini sio Waislamu kwa matendo, yani hafanyi yale matendo ya Kiislamu, haswali labda kama hizo ni sala, hafuatilii, labda mwezi wa Ramadhani hafungi, yani yuko tu kwa jina lake.
Mm. Kwa majina Albert, Abdallah. Mm. Lakini ndio maana wapo wanaohubiri, yani kazi yao wanaacha shughuli zingine zote. Walimu wa dini, wainjilisti, mapadri, wachungaji, maaskofu, manabii na mitume, yani wale ndio kazi yao. Tutegemee kwamba leo padri wangu mimi naye awe ni daktari pale Muhimbili, alafu na yeye, yani kazi yake ni kwa
Hao sasa Kilala wanahubiri kuwasaidia wale watu tayari ambao walikuwa wanauelewa wa kidini. Sawa, asilimia kubwa. Yaani tayari anajijua mimi ni Mkristo ama mimi ni Muislamu, anajijua na aidha anafanya kwa, unajua kufanya pia kuna asilimia, kuna mwingine anafanya kwa asilimia 70, mwingine hafanyi kabisa, mwingine anafanya kwa asilimia 30.
Mm.
Lakini ukifunzwa utotoni, mimi ninachoamini ukifunzwa utotoni, wewe si unakwenda kanisani? Kwa nini?
Mm.
Inawezekana nyumbani zamani ulikuwa unapelekwa kanisani, yaani ulivyokuwa mdogo, labda umekwenda Sunday school. Kwa hiyo mazingira ya kwenda kanisani ni kitu umekizoea. Kwa hiyo hata utu uzimani, hata ukikosa basi ni kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini sio kwamba huendi tu kwa sababu hutaki.
Lakini mimi naamini hawa wachungaji na mashehe ndio maana tunaita baba zetu za kiroho, maanake kwa watukui. Unajua eh? Yaani wao, yani wanatakiwa waendelee kuhubiri.
Sikatai, yani mahubiri si yanaendelea.
Waendelee kufundisha.
Mimi nazungumzia kwamba
Kwa nini somo la dini katika mitaala haliko vyuo vikuu?
kwa sababu si tayari ashakuwa mtu mzima, ukijengewa msingi awali
Au lile somo la ethics ndio linachukua humo?
wala hata lihusiana na dini sana lile. Lina vitu vichache sana vya kidini.
Eh?
Yaani mimi nasema ukijengewa msingi awali ni rahisi huku juu hivyo vitu kuvifanya. Ukiwa huku msingi chini huna, huku juu kuja kuvifanya hivyo vitu ni ngumu. Sio kwamba huwezi, lakini kunakuwa na ugumu. Hivyo ni vyema zaidi wazazi na walezi pamoja na jamii ianze na msingi wa chini, ili kijana anapokuwa anajifunza anajua kwamba hichi kitu nilikianzia zamani, hivyo nakiendeleza kwa sababu tayari huku chini msingi ulishajengwa vizuri. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama ni msingi uanze chini, ili anapokuja kuwa kijana anayejitambua, hata kama huko vyuoni hata soma, atakuwa anajua kwa sababu nilishajifunza hichi kitu tangia awali.
Ndio. Ndio.
Yani anacho, unajua kitu chochote kinaanzia ndani. Kwa hiyo ni vyema zaidi kitu kianzie chini, alafu huko juu Mtu mzima sasa anakuwa na maamuzi, ngoja niende kanisani, nimesikia mahubiri yamenivutia, au ngoja ni change kutoka dini A kwenda dini B, umeelewa?
Mm, mm. Ndio.
Kwa sababu lakini chini kulianzia msingi. Huyu ambaye hakufundishwa chochote kinachohusu dini tangia awali, akija kuwa mkubwa hapa katikati anaweza kuwa mbaya, lakini kama ataanza chini, hayo mahubiri yatakapokuja itakuwa ni kama nyongeza, sijui niseme.
Usudumu kama nyongeza.
Yes.
Haya, mtazamaji, tulikuwa tunaangazia siku ya wiki ya Mariano ama maelewano ya dini duniani, dini mbalimbali duniani.
Maridhiano.
Lengo ni kuifanya dunia iwe salama, iwe yenye amani na watu wafanye shughuli za waamini, lakini wakati huo wakijua kuna sheria za nchi, lakini kuna ustaarabu pia wa kuheshimiana. Mtazamaji, kumbuka tunaenda kuangazia sasa miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ambao maadhimisho yake yataongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla tujaungana na kule Mara, lakini nikumbushe tu kule Pwani kulikuwa kuna jambo likiendelea katika mwendelezo wa kuelekea siku hiyo ya kilele ambayo ni kesho ya tarehe 5, ambapo kuna taarifa inasema Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka wanachama wa CCM kutumia nafasi ya uchaguzi wa ndani ya chama unaotarajiwa kufanyika mwezi Aprili mwaka huu kwa kuchagua viongozi watakaoisaidia kujenga na kukilinda chama. Nasikia kujenga na kukilinda chama. Viongozi watakaochaguliwa wao na uwezo kukijenga na kulinda chama, wasichague viongozi ambao watakwenda pale kwa maslahi tofauti na kuleta mvunjiko ndani ya chama.
Sasa hao waliojengwa na kukilinda ndio tunasema mule mule lazima awe ameanzia huko katikati, kuna mahali alipita, umeelewa?
Lengo kwanza Amepita ndio kwanza awe anakijua chama misingi
Ili awe na huo msingi. Yaani huo awe anakijua. Sasa ukijui chama kwa ndani ya siku mbili, ukijui hicho chama ndani ya wiki mbili au ndani ya miezi miwili, unakijua hicho chama kama ulianzia huko kwenye msingi.
Kwenye msingi wake.
Yeah.
Sasa nakupata na wewe, lakini kumbuka taarifa hii tumetoa naye Margaret Malisa kutoka kule Pwani. Anasema Dr. Kikwete ametoa ushauri huo katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika kimkoa katika halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo. Katika taarifa hii mtazamaji, tutamsikia hapa Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4, lakini pia tutamsikia yeye akizungumza zaidi, lakini baadaye tutamsikia Bwana Abdul Sharif, huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo akiwa anazungumza haya. Hebu kwa kina na kwa namna fulani tusikie taarifa hiyo.
Kwamba tuitumie vizuri nafasi ya uchaguzi wa ndani ya chama kuchagua viongozi wazuri watakaotutoa hapa na kutupeleka mbele, yaani watakaosaidia kujenga na kuimarisha chama chetu, watakaosaidia kujenga umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, watakaosaidia kujenga umoja na mshikamano baina ya chama na serikali yetu. Tuwakatae watakaosababisha migongano, watakaosababisha mifarakano. Tuepuke watu ambao watatafuta uongozi kwa ajili yao. Chama kilicho imara, kilicho hai, kina viongozi wazuri, viongozi imara, viongozi wanaetambua wajibu wao na wanaotimiza wajibu wao kwa ukamilifu. Sio kiongozi huko huko tu, hujui la kufanya, hufanyi chochote, lakini ukija wakati mwingine tena unakwenda kuchukua tena fomu, unagombea tena mwenyekiti, ujumbe.
Mgeni rasmi, tuna hamu kubwa sana ya wilaya ya Chalinze kwa sababu Chalinze kumenoga sana, kila kitu kipo, hospitali ya wilaya ipo, stendi za kitaifa ipo, barabara zote zimekuwa nzuri. Chonde chonde, lazima tulipe deni kuhakikisha kwamba wilaya inapatikana hapa Chalinze.
Naam, mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka kule Chalinze ambayo tumeona hapa na kumsikiliza Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye anabaki katika nafasi yake ndani ya chama, na anafafanua hapa, anasema kwamba wachaguliwe wale ambao wanaweza kujenga Na kukilinda Chama cha Mapinduzi. Lengo hapa ni kuwa na viongozi ambao wanakijua chama, wamekwenda na chama, wanaweza pia kukilinda na kujenga chama, na baadaye tupatie viongozi na waweze kusimamia sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zinasimamiwa na kutekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata kuona tija na faida ya chama hiki kuendelea kuaminiwa na Watanzania na kupewa dora. Mtazamaji, punde tutaungana na timu yetu ambayo iko kule mkoani Mara kwa lengo la kuweza kusikiliza na kutazama katibu wa itikadi na uenezi Comrade Shaka Hamdu Shaka akiwa anazungumza na vyombo vya habari na pia akiwa anafanya jambo pale Mara. Mtazamaji, endelea kuwa nasi tukiwa tunasubiri matangazo hayo kutoka Mara tuweze kuzungumza naye moja kwa moja. Sasa tuende mapumziko mafupi machache, baada ya hapo tutarejea hapa kwa lengo la kukuunganisha na kule mkoani Mara. Na hii ni BARAGUMU Live. Naam, mtazamaji, karibu, bado tupo tunasubiri matangazo kutoka kule mkoani Mara na tutakujuza nini katika hapo punde. Lakini sasa tuende kumsikiliza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiwa kule Unguja. Nini kilizungumza? Tunakukumbusha tu ili kwa lengo la kupata uelewa na ufahamu, na hasa tukielekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Tumsikilize.
Lakini sisi ndio tuna wajibu wa kukilinda pia chama chetu. Chama hiki ni chama ambacho kimejikita mizizi yake vya kutosha. Tukiacha mambo yaende kienyeji, kesho wa kulaumiwa ni sisi. Na sisi kwa umri wetu huu, nani yuko tayari kulaumiwa kwa sababu ya kuzembea? Ni nani yuko tayari kulaumiwa kwa sababu ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake? Ndiyo maana tumekuja Zanzibar, tumekuja afisi kuu, tumekuja eneo mojawapo la shughuli zetu za chama kuhakikisha tunapeleka gurudumu la kazi ya Chama cha Mapinduzi mbele katika usimamizi wa ilani ya uchaguzi, ili mwaka 2025 asilaumiwe wala asitokee wa kutuuliza maswali. CCM hoye! Lakini kubwa, tuna wajibu wa kuwaunga mkono viongozi wetu, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Na huo ni wajibu ambao hatuna mjadala wala hiari nao.
Ni muhimu sana. Kwa mara nyingine tena naungana na pacha wangu, viongozi msikae mkajipweteka kwenye meza zenu, lazima mshuke chini. Chama ni wanachama.
Naam, mtazamaji, huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akizungumza kule Unguja katika uzinduzi wa miaka 45 Chama cha Mapinduzi. Sasa nakuchukua nikupeleke pale mkoani Mara ambapo ndo kumsikiliza katibu wa itikadi na uenezi Comrade Shaka Mshaka akiwa anazungumza na Watanzania na wa Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kusikiliza maelekezo. Kumbuka Mheshimiwa Rais atakuwepo kwa siku 4 na kilele kabisa cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Tuungane nao kutoka kule Mara.
Hapa mkoani Mara, kama ambavyo mnafahamu kwamba uongozi wa Chama cha Mapinduzi tuko hapa kwa jambo moja kubwa ambalo ni maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee ni washukuru kwa kujitokeza asubuhi hii ili kupata taarifa hizi mbalimbali na kuweza kuwahabarisha Watanzania juu ya yanayoendelea katika chama hiki kikubwa, chama kikomavu, chama ambacho kimebeba historia ya taifa letu, ili kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania. Lakini kipekee ni imani yangu kwamba Watanzania popote pale walipo wanafuatilia kwa karibu sana mazungumzo haya na taifa, lakini wanafuatilia kwa karibu sana mazungumzo haya juu ya jambo kubwa ambalo lipo kwenye taifa letu ndani ya siku ya kesho tarehe 5 mwezi wa pili 2022. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba tarehe 5 Novemba mwaka 1976 mkutano wa pamoja wa halmashauri kuu za vyama vya TANU na ASP ulifanyika mjini Zanzibar, na kwa pamoja viliamua na kuazimia vyama hivyo vivunjwe na kuunda chama kimoja, yani chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Vyama hivyo vya ukombozi vilivunjwa kwa heshima na taadhima, na si kwa sababu labda vilishindwa kutekeleza majukumu yake, lakini vilivunjwa kwa malengo ya kutaka kupata chama kimoja imara cha kukabiliana na changamoto za Watanzania katika kudumisha umoja wa taifa letu, lakini vile vile katika kuleta maendeleo kwa watu wake. Hatimaye tarehe 5 Februari mwaka 1977, kutokana na ridhaa ya wanachama wa vyama vyetu viwili, yani TANU na ASP, vilikubaliana na kuunda chama kilichoitwa Chama cha Mapinduzi ili kuwaongoza Watanzania katika mapambano magumu ya kudumisha na kuimarisha uhuru wetu pamoja na amani ndani ya nchi yetu. CCM ilikuwa na jukumu kubwa la kulitoa taifa na watu wake kutoka kwenye unyonge na umasikini na kuwa nyuma kimaendeleo. Bahati nzuri, muda wote wananchi walionyesha kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, na kwa minajili hiyo kiliendelea kusimama siku hadi siku hadi leo tunazungumzia chama hiki kutimiza miaka 45 tokea kuzaliwa kwake. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 45 ya uhai wa Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi mazuri. Kama ilivyokuwa kwa TANU na ASP, CCM imeendelea kuwaongoza Watanzania si hivyo tu katika kulinda uhuru wa nchi yao, bali pia katika kuleta harakati za maendeleo na mafanikio ya dhahiri yanayoonekana. Kupitia utekelezaji wa sera zake mbalimbali za Chama cha Mapinduzi, kimeendelea kujijengea uhalali wa kuongoza nchi yetu katika dunia ya sasa yenye mazingira yanayobadilika kila mara. Ndugu wanahabari, moja ya mafanikio makubwa yaliyopatikana ni kudumu na kuimarika kwa muungano wetu katika kipindi cha miaka 45 iliyopita. Muungano wetu umezidi kuwa imara kutokana na juhudi za makusudi za Chama cha Mapinduzi za kuhakikisha kwamba muungano wetu unadumu milele. Katika kipindi chote tumefanikiwa kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza kwenye muungano huo. Pia tumeweza kufanya mambo kadhaa ambayo yameuongezea uimara muungano wetu na kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Changamoto zilizoshughulikiwa kwa wepesi na uharaka zimezidi kuongezea uimara muungano wetu na kupunguza manunguniko kwa pande mbili za muungano, sambamba na kuimarisha upendo, mshikamano pamoja na umoja wa kitaifa kupitia serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini vile vile muungano wetu umekuwa ni muungano ambao umekuwa ni fundisho na somo kwa nchi za Afrika lakini na dunia kwa ujumla. Watanzania tumeudhihirishia ulimwengu kuwa dhamira yetu ya kuungana ni imara na haitetereki. Tutaendelea kuimarisha muungano wetu kwa faida ya nchi zetu mbili. Tunafanya hivyo kwa kutambua kuwa faida kubwa na nyingi za muungano wetu ambazo kila mmoja wetu anaziona bado ni mlango wa kufikia mafanikio makubwa ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hivyo kwa kutambua jambo hilo, tunayo kila sababu katika maadhimisho haya ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kuwapongeza na kuwashukuru waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na Sheikh Abedi Amani Karume, tukiwaombea Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema kwa haya mema ambayo wameliachia taifa hili. Lakini kwa nyakati hizi tulizonazo, tunayo kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha uimara na utayari wake katika kuulinda na kuhudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hayo yanafanywa kwa sababu tu ya kuendeleza mema ambayo tumeachiwa na TANU, lakini mema ambayo tumeachiwa na Afro Shirazi Party, ambavyo hatimaye Chama cha Mapinduzi leo ndiyo kimebeba yote hayo katika kuyaendeleza kwa minajili ya kuwa na taifa imara na taifa lenye mwelekeo thabiti ambao unakwenda kuwavusha Watanzania. Leo watu wetu wanathamini umoja huo uliopo, lakini vile vile leo watu wetu kila mmoja amekuwa na amani na furaha ya kuishi ndani ya taifa la Tanzania. Mbali ya tofauti zetu za kisiasa, rangi, dini, ukabila, kila mmoja wetu anajivunia na kuona faraja ya kuwa Mtanzania. Watanzania tumetanguliza utaifa wetu mbele kabla ya tofauti zetu. Hiyo ndio inayotujengea amani, utulivu na mshikamano, mambo ambayo baadhi ya nchi za wenzetu ni nadra kuyaona. Tumeweza kufanikiwa kuwa wamoja chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye miaka ya 45, ambapo taifa letu bado limetawaliwa na utulivu na mshikamano mkubwa ndani ya taifa letu, mbali ya nchi yetu kupitia katika vipindi kigumu cha mageuzi ya kisiasa na kiuchumi, hasa katika kipindi ambacho nchi yetu imepitia kwa mageuzi ya uchumi wa soko huria. Licha ya umoja wetu na ukomavu wetu wa kisiasa, lakini bado wananchi tumeendelea kuheshimiana, tumeendelea kuvumiliana, na leo tunaendelea kushuhudia maendeleo makubwa ambayo yanapatikana, pamoja na kwamba tuna vyama vya siasa ambavyo vimetofautiana kiitikadi, lakini vimetofautiana kwa sera. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 45 wa uhai wa Chama cha Mapinduzi, taifa letu limepiga hatua kubwa na kupata mafanikio mbalimbali katika nyanza za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hali ya Watanzania ilivyo leo sivyo ilivyo miaka 45 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Pamoja na umasikini, lakini hali za watu wetu ni bora, wanaishi katika mazingira mazuri, wanavaa vizuri, lakini vile vile wanaishi kwa amani, jambo ambalo lilikuwa tofauti na mwaka 1977 kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo hii watu wengi wana kipato kikubwa, wanaishi katika nyumba bora zaidi, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, lakini utoaji wa huduma za elimu, huduma za afya, maji safi na salama, barabara, umeme zimeimarika kuliko ilivyokuwa kabla ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hayo yote yanatokana na sera sahihi na mipango mizuri ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanahabari, miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi imekuwa mwalimu wa demokrasia nchini na nchi za jirani. Hakika chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi madarakani imeweza kusimamia na kuongoza nchi kufanya uchaguzi, wananchi kutumia mamlaka na haki zao za kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka kwa amani na utulivu. Hata hivyo, uongozi wa CCM ndani ya miaka 45 tumefanikiwa kusimamia muundo wa sera zetu, mikakati na aina ya siasa inayohitajika katika nyakati tulizonazo, jambo ambalo limesaidia sana kulinda kwa nguvu zote na kusimamia usalama wa taifa letu na watu wake ili kudumisha amani, umoja na utulivu, jambo ambalo ni la kujivunia kama taifa. Kazi kubwa ya utekelezaji wa sera kwa miaka yote ya utawala wa CCM madarakani ni kuhakikisha umoja wa kitaifa unadumu na kubaki, tukipinga siasa chafu za ukabila, rangi, udini, ukanda. Badala yake sera zetu zimekuwa zikihimiza umoja na mshikamano, hali ambayo imelifanya taifa kuwa lenye utulivu, upendo na ushirikiano. Katika nyakati zote, kila mwananchi amekuwa mlinzi wa taifa lake, askari wa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatokei adui anayejivika koti la kuwa kibaraka au wakala. Badala yake, mapambano yameelekezwa dhidi ya maadui, ujinga, umasikini na maradhi. Ndugu wanahabari, Chama cha Mapinduzi CCM kwa miaka yote 45 kimekuwa mstari wa mbele kuendeleza na kudumisha ujirani mwema ili kujenga haiba ya maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, sambamba na kudumisha mahusiano mema na kuendeleza ushirikiano wa vyama vingine rafiki na vya kidugu duniani ikiwemo kanda ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Kwa muda mrefu wa utawala CCM kimeendeleza mahusiano na ushirikiano wa vyama vingine kuhakikisha ujirani mwema unadumu, unaendelezwa na kuwaletea manufaa wananchi kwenye taifa letu na mataifa mengine. CCM katika kipindi cha miaka 45 kimekuwa chachu ya kuanzishwa kwa kamati ya nchi tano zilizo mstari wa mbele kusini mwa Afrika, ambapo kwa wakati ule mataifa kadhaa yalikuwa bado hajapata uhuru. Kwa kushirikiana na vyama vingine vya ukombozi, CCM kimekuwa na mchango mkubwa kwa mataifa hayo kushamirisha juhudi za ukombozi hadi mataifa hayo yalipopata uhuru na kujitawala wenyewe. Ndugu wanahabari, dhana ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ni kutanuka kwa wigo wa demokrasia shirikishi, ushindani wa sera kwa sera, ujenzi wa hoja kwa hoja. Na kwa kipindi chote cha miaka 45 CCM kimeendelea kuwa chama sikivu, makini sana kwa nyakati zote, kinapenda na kuwajali dhima ya majadiliano kwa njia ya kiungwana kuliko kuandamwa na vitisho, kebehi, ubabe au kushurutishwa. CCM kiko tayari wakati wote kupokea maoni, ushauri na rai, hatimaye kufikia kwa mafikiano yanayoheshimu njia za kiungwana na kistaarabu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Wakati tukiadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wito wetu kwa Watanzania ni kuendeleza umoja na mshikamano kwa taifa, lakini pia tuendelee kuvisihi na kuviomba vyama vyote vya siasa nchini tuendeleze umoja wetu wa kitaifa, kuthamini na kukuza ustawi wa demokrasia iliyopo nchini mwetu, kwani yapo mataifa mengi wanatamani kuwa mfano wa Tanzania, lakini baadhi ya wanasiasa wao wameyavuruga mataifa yao na leo wakiwa hawajui wapi pa kuanzia wala wapi pa kumalizia, jambo ambalo kwa Tanzania imekuwa ni tunu kubwa. Kwa hayo machache niliyozungumza, ni wazi kuwa ndani ya utawala wa CCM maendeleo makubwa ya nchi yetu yamepatikana katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Maendeleo haya yamekuwa ndiyo msukumo mkubwa wa ujenzi wa amani kwa wananchi wa taifa letu, na imani hiyo itaendelea kulindwa na kuheshimiwa kwa utii mkubwa, ambapo pamoja na baadhi ya mafanikio niliyoainisha, bado tunayo kazi kubwa na nzito ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mema na mazuri ambayo tuliarithi kutoka kwa TANU na ASP. Kwa namna pekee, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejipambanua tokea amechukua hatamu za uongozi wa kuliongoza taifa letu. Ameonyesha wazi jinsi alivyodhamiria kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yetu. Ndugu wanahabari, wakati tukiadhimisha miaka hii 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wote tumekuwa mashuhuda namna ambavyo Rais Samia amesimama imara, si kufungua milango tu na mahusiano mema, lakini vile vile amesimama imara kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kiwango, lakini si kwa kiwango tu, lakini inatekelezwa kwa mafanikio makubwa, jambo ambalo limetuongezea uimara na limetupa ujasiri wa kuendelea kuaminika mbele ya macho ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kwa kipindi chote hicho, kazi hii na haya mafanikio ambayo nimeyazungumza, Chama cha Mapinduzi kiliongozwa kwa nyakati tofauti na sera, mipango pamoja na mikakati ya kulivusha taifa letu, lakini pamoja na mipango ya kulisogeza taifa letu kutoka tulipotoka mwaka 77 hadi kufikia leo mwaka 2022, ambapo kila mwenye macho amekuwa shahidi mzuri wa kushuhudia mafanikio makubwa ambayo yamepatikana. Niendelee kuaminisha Watanzania, CCM itaendelea kuwa kimbilio, lakini CCM itaendelea kuwa mlango, lakini CCM itaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii na huduma zote za kimsingi zinatolewa bila ya ubaguzi wa aina yoyote kwa Watanzania wote. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ndugu waandishi, kuna mwenye swali? Tutaanza kwa Musa, kwa Musa, tutafuatia pale kwa Musa na tutamalizia kwa dada Neema. Na atafuata pengine. Tutamaliza na wewe. Basi. Karibuni.
Asante. Ndugu mwenezi, wakati chama kinaadhimisha miaka 45 tangu kuzaliwa kwake, ni vyema Watanzania wakafahamu mambo gani ambayo Chama cha Mapinduzi kinajivunia tofauti na vyama vingine vikongwe Afrika. Asante.
Musa.
Ndugu mwenezi, chama kimefanya kwa matangazo kwa nguvu kubwa sana na imani pia ni tofauti na miaka mingine iliyopita. Unafikiri ni nini hasa kilichopelekea kufanya hivi, lakini pia nini hatma ya Chama cha Mapinduzi kuyaleta maadhimisho haya katika mkoa wa Mara?
La kuandikisha wanachama kwa mfumo wa kielektroniki, lakini sasa mpaka sasa kuna zile kadi zao hawajapata. Tunapoadhimisha miaka 45, labda kuna kipi cha kusema kwa Watanzania?
Asante, niwashukuru kwa masuala yenu muhimu. Ndugu wanahabari, kwanza niseme miaka 45 hii ya kuzaliwa kwa CCM imekuwa na mafanikio makubwa ukitathmini kule ambako tumetoka. Moja ya mafanikio makubwa ambayo kama ni mtoto ndani ya kipindi cha miaka 45, basi sasa hivi CCM ana mjukuu. Na kama ni mjukuu ina maana kwamba huo ni ukomavu. Lakini mbali ya ukomavu ina maana kwamba hiyo ni kuonyesha kwamba sasa umekuwa na tegemeo na tarajio. CCM ni chama kiongozi. Na nasema chama kiongozi kwa sababu kuna kila sababu ya kutumia kauli hiyo. CCM kwanza katika kipindi cha miaka 45 ndiyo baba wa mageuzi ya kidemokrasia. Wote mnafahamu kwamba mfumo huu wa vyama vingi vya siasa umeasisiwa chini ya utawala wa serikali za Chama cha Mapinduzi, lakini chini ya Chama cha Mapinduzi, ambapo leo hii tunazungumzia kuwa na vyama karibia 22 na vyote vinafanya siasa zake kwa uhuru, vyote vinafanya siasa zake kistaarabu pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini vyote vyama vya siasa hivyo vimekuwa vikiangalia muelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nasema Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama kiongozi. Lakini mafanikio makubwa kuliko yote, tukijitathmini namna ambavyo kinaanzishwa chama hiki mwaka 1977, mfano leo Chama cha Mapinduzi kimeweza kujitegemea na kimeweza kusimama wenyewe, tofauti na vyama vingine vyote. Nilikuwa nafanya research kuona vyama vingine ambavyo labda vimekufa kwenye nchi na mataifa mengine ambavyo vilikuwa vinakwenda sambamba na Chama cha Mapinduzi, lakini nadhani kwa Afrika hii Chama cha Mapinduzi ni kimoja ambacho kimefanikiwa, ukiachilia ANC, lakini Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa. Leo hii tunazungumzia chama hiki kuweza kumudu kujiendesha wenyewe, lakini kumudu kuweza kumiliki uchumi wake mwenyewe. Chama cha Mapinduzi kinamiliki 1.5 trillion uchumi wake wenyewe, 1.5 trillion katika kipindi cha miaka 45, jambo ambalo ni kubwa sana, huwezi kukuta kwenye chama chochote kile, pamoja na kwamba vyama vingine hivyo vilivyopo hapa sasa hivi vina nusu karne, lakini bado hata robo ya kujisimamia vimeshindwa. Lakini namna chama hiki kilivyosimamia mageuzi, wote mnakumbuka wakati chama hiki kinaanzishwa, hatusemi tulikuwa na uhaba wa viongozi, lakini wakati chama hiki kinaanzishwa hakukuwa na mfumo tawanyishi kama ulivyo sasa hivi. Wakati ule RC anakuwa katibu wa chama, wakati huo anakuwa RC, DC anakuwa katibu wa chama wa wilaya. Kwa hiyo kofia hizi zilikuwa zinategemeana. Leo hii tumefanikiwa kutenganisha kofia. Kwa upande wa serikali wamebakia kuwa wa serikali, lakini kwa upande wa chama tumebakia. Hiyo yote inaingia kwamba tumeweza kujipanga vizuri kumudu kujiendesha. Lakini leo hii chama hiki kimefanikiwa kutengeneza viongozi walio bora kabisa ndani ya miaka 45. Jambo kubwa na la kupigiwa mfano ni namna ambavyo CCM imeweza kutengeneza viongozi wazuri walio bora ambao wameweza kulivusha taifa letu katika nyadhifa mbalimbali, na si ndani ya CCM tu, hata ukifuatilia huko kwa viongozi wa upinzani nako pia nusu ya viongozi hao tathmini inaonyesha kwamba wametokana na Chama cha Mapinduzi, na ndani ya miaka 45 walijifunza uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo linadhihirisha na kuonyesha kwamba namna gani ambavyo chama hiki si tegemeo tu kwa wana CCM, lakini hata kwa wasio wana CCM. Lakini mafanikio makubwa na ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuyapinga kwa aina yoyote, uwe mwana CCM, usiwe mwana CCM, uwe mwanachama, usiwe mwanachama, ili mradi wewe ni Mtanzania. Mafanikio makubwa kwa CCM ni uwepo wa amani, umoja na mshikamano wa taifa. Kila ambaye mwanachama, asiye mwanachama, wote ni wanufaika wa uwepo wa CCM. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 45 kila Mtanzania Yeye ni mnufaika wa matunda ya CCM, kwa sababu amani, umoja na mshikamano unasimamiwa chini ya serikali za Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo chachu ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Sera za CCM ndizo ambazo zinatumika kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa ndani ya miaka hii 45, uwe mwanachama usiwe mwanachama, umenufaika na uwepo wa Chama cha Mapinduzi, na hiyo inaonyesha kwamba kwa kiasi gani CCM bado inahitajika mbele ya macho ya Watanzania. Lakini kubwa kuliko yote, CCM ni namna ambavyo tumeonyesha dhahiri kwamba hatuna uhaba wa viongozi. Leo hii katika chama ambacho hakibahatishi wala kucheza bahati nasibu, ni namna ya CCM ambavyo kinateua ama kuwapa dhamana wanachama wake. Tunao mfano mzuri sana wa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo hii CCM ingefanya makosa kupata viongozi wa kuwapa nafasi za kuliongoza taifa hili, baada ya kupata mtihani tuliopata huko nyuma, tungepata tabu sana kumpata kiongozi ambaye angeweza kupokea kijiti na kulivusha taifa hili. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wote leo mashahidi, kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ni kielelezo tosha kwamba CCM haina uhaba wa viongozi. Na mimi nataka niwahakikishie, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuvuka. Tumevuka miaka 45, lakini tunakwenda kuvuka na huko mbele tunakokwenda, kama nilivyosema, kwa sababu Rais Samia ameonyesha dhamira, ameonyesha utayari, lakini Rais Samia amepikwa na kuandaliwa ndani ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anajua nini Watanzania ambacho wanahitajia katika zama hizi tulizonazo. Lakini ndugu zangu, mmeniuliza kwa nini maadhimisho ya mara hii yamekuwa ni makubwa kuliko maadhimisho ya miaka 6 tulikopita. Ni kweli maadhimisho ya mwaka huu yamekuwa ni makubwa kwa sababu tunajitathmini wapi tulipotoka, wapi tulipo. Na leo hii tunaadhimisha mafanikio ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Imani waliotuonesha Watanzania ni kubwa. Muunganishi wa chama chetu, lakini muundo wa chama chetu umesaidia sana kujenga imani hii. Na niliwahi kusema kwa muundo wa Chama cha Mapinduzi ulivyo, kwa muundo wa Chama cha Mapinduzi ulivyo, yani nazungumzia organization ya chama, namna ambavyo imetengenezwa, CCM tutake wenyewe kushindwa uchaguzi wote kwenye nchi hii, kwa sababu ni tofauti na vyama vingine vya siasa. Hauwezi kukuta muundo ambao unajibeba na kujitegemea kama muundo wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya shina kabisa mpaka unakwenda ngazi ya taifa. Kuna cheni ambayo inapokea maelekezo, kuna cheni ambayo inapokea maagizo, lakini kuna cheni ambayo inatekeleza na kufuatilia. Niambieni, ndani ya nchi hii kuna chama gani cha siasa ambacho kinakaribiana tu na muundo huu wa kiorganization wa Chama cha Mapinduzi? Hauwezi kupata. Kwa minajili hiyo, bado naendelea kusema bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuiongoza nchi hii kwa amani na mshikamano, kwa sababu tunajibeba wenyewe. Lakini maadhimisho ya mwaka huu tumeleta mkoa wa Mara. Hii ni ada kwa chama chetu. Maadhimisho haya huwa yanafanyika kila mkoa. Mkifuatilia historia ya chama chetu ni kwamba tulishafanya maadhimisho katika mikoa mbalimbali, lakini mkumbuke kwa mwaka huu tuna miaka 100 ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo moja lililopelekea maadhimisho haya kuletwa kwenye mkoa huu wa Mara ni kuenzi mchango wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Nyerere amekuwa na mchango mkubwa ambao huwezi kuumithilisha na kitu chochote ndani ya chama chetu. Sasa kwa kutambua hilo na kwa kutambua kwamba tunayo kila sababu ya kuenzi mchango wake, ndiyo maana maadhimisho haya kwa mwaka huu yameletwa mkoa huu wa Mara. Tunaadhimisha miaka 45, lakini wakati huo huo tuna kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukithamini mchango ambao ameutoa kwa chama, lakini tukithamini mchango ambao ameutoa kwa taifa letu. Ni kweli Chama cha Mapinduzi kiliratibu na kuanzisha katika lile lile ambalo nimesema kwamba chama hiki kinabadilika kulingana na mahitajio ya wakati. Mahitajio ya wakati huu ni kwamba tutoke kwenye mfumo ule uliozoeleka tuje kwenye mfumo wa kisasa. Kadi zile za kielektroniki ni kweli. Na niwaambie tu, na niwaambie Watanzania wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba kadi zile kuanzia kesho zitaanza kupatikana rasmi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo yote atakayoyafanya siku ya kesho, lakini atapata nafasi ya kuzindua rasmi zoezi la ugawaji wa kadi za kisasa, wanaita kadi za kielektroniki za wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kadi ambazo zina fursa nyingi. Sasa wanachama wetu hawatatembea na mapochi.
Mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live ambayo inaelekea tamati, na sasa tumekuwa tukimsikiza katibu wa itikadi na uenezi Comrade Shaka akiwa anazungumzia miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini sambamba na miaka 100 ya baba wa taifa ambaye ni mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya vyama hivi kuungana na Afro Socialist Party. Mtazamaji, picha unayoona hivi sasa hapo ni uwanja wa ndege wa Mwanza, ambapo Mheshimiwa Rais sasa anaingia kanda ya Ziwa akiwa safarini kuelekea kule Mara, ambapo atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia atakuwa na ziara siku 4 ndani ya mkoa huu wa Mara akiwa anaangalia uhai wa chama, lakini uzinduzi wa kadi kama tulivyoambiwa na katibu wa itikadi na uenezi, lakini pia maadhimisho hayo kwa kina. Tuungane na picha hiyo sasa moja kwa moja tuangalie msafara wake kutoka hapo uwanja wa ndege wa Mwanza akiwa anaelekea njiani. Inawezekana bila shaka njiani akapata nafasi basi ya kuzungumza na wananchi kadiri itavyokuwa hapo maeneo hayo ama itakavyokuwa, lakini kimsingi tuungane na picha hiyo tuweze kujua. Aha, naambiwa turudie pale Mara kwanza, picha hiyo haijakuwa sawia. Tuende kumsikiliza ikiwa anajibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari mara baada ya kuelezea kwa kina yale ambayo yanategemewa kutekelezwa ndani ya maadhimisho haya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Tumsikilize. Haya, niungane naye basi, niungane na mtangazaji mwenzangu Hamisi
Na mtazamaji wa Channel 10 kutoka katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, huyu alikuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Comrade Shaka Hamdu Shaka, ambapo ametumia nafasi hii kuelezea mafanikio mbalimbali yaliyopatikana ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 45. Mtazamaji, ameelezea pia vile vile kitendo cha Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwepo hadi hivi sasa ni moja mafanikio makubwa, kwa sababu miaka 45 ni miaka mingi, wakati vyama vyenye umri wake vilivyoshiriki harakati za ukombozi katika nchi mbalimbali barani Afrika baadhi yao havipo tena madarakani. Ukiangalia kule Kenya chama cha KANU hakipo, MCP kule Malawi hakipo, lakini pia vile vile UNIP ya kule Zambia na yenyewe haipo, bila kusahau chama cha kule Uganda ambacho na chenyewe hakipo. Miaka 45 Chama cha Mapinduzi ni hatua kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa Comrade Shaka Hamdu Shaka. Lakini pia vile vile amezungumzia swala zima la umoja, mshikamano na kudumishwa kwa muungano. Mtazamaji, kutoka katika ukumbi huu ni kujuze tu kwamba timu ya Channel 10 mkoani Mara tutaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika kuelekea kilele cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia vile vile muda si mrefu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatua kule mkoani Mwanza, na Channel 10 tutakuletea matangazo moja kwa moja kutoka timu pacha ambapo iliyopo kule Mwanza. Na baada hapo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atafanya safari ya kuelekea mkoani Mara kuungana na wana CCM na Watanzania wengine kwa ajili ya kushiriki. Naam, napata taarifa kwamba tayari Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama amekwisha tua kule Mwanza na tunaelekea Mwanza, tutajiunga na wenzetu kule kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Hamisi Mkotea, asante.
Mkotia kwa ufafanuzi huo, na mimi nani niongeze neno, wewe ushazungumza hayo. Chukua mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live, na nikujuze tu kwamba Baragumu Live sasa hivi ndio inatia nanga, inamaliza, lakini tutakuwa tunaungana kadiri matangazo yanatupatia. Maelezo ya Mkotia ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari yuko kanda ya Ziwa, kwa maana mkoani jijini Mwanza, kuelekea kule Mara kuungana na Chama cha Mapinduzi pamoja na Watanzania kwa ujumla katika maadhimisho ya miaka 45. Kadiri tunavyoipata picha yake na yale yote yanayotokea njiani kuelekea huko, tutaungana nao moja kwa moja kwa lengo la kujuza nini anakifanya njiani kuelekea mkoani Mwanza. Naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima Baragumu Live hapa Dar es Salaam, lakini timu ya kule Mara na timu pacha kutoka kule Mwanza ambayo iko kwenye msafara Mheshimiwa Rais, nikutakia wakati mwema. Kadiri tunavyokuletea jambo lolote tutakuja kujuza. Asante na baki kufuatilia vipindi bora vya hapa Channel 10. Asante na siku njema na Ijumaa karimu.